Mimi nitasoma aya za Mwenyezi Mungu. Nitakaposoma za aya za Mwenyezi Mungu, nikimwamrisha yule jini afanye chochote anafanya.
Kwa nini basi wasitumike malaika? Nyinyi malaika kwenu mnawachukuliaje? Na majini mnawachukuliaje mpaka watumike katika dini?
Kwanza malaika huwa huwezi mwanadamu kumwamrisha malaika. Na si kwamba malaika wanafanya kazi ya kuwalinda binadamu, sio kweli. Ni majini, wapo majini wa Kristo, kuna majini wapo wa Kiislamu.
Kwa nini asitumike malaika, anakuja kutumika jini? Tunapokusemaga kwamba Waislamu wanayatumia majini bado ni sahihi.
Katika nini sasa? Kwa kuna itilafu pia za mashekhe. Naona baadhi yao kwamba wapo baadhi wanasema kutumia katika mambo ya kheri ni sawa, baadhi ya vitabu vimenukuliwa.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Ustadhi Suleiman Mbogo. Kama ilivyo kawaida ambavyo tunajifunza vitu vingi, bado tunaendelea na maswali. Na leo swali kubwa tulilonalo ni kuhusiana hasa jinsi Uislamu unavyofanyika, yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya Uislamu. Na kwa kwanza tutaanza kwanza na Jibril, lakini nitaka kwanza nijue kwa leo hasa nitataka kujua sana umuhimu wa majini kwa Waislamu. Kwani Waislamu majini kwao yana kazi gani? Kumbuka siku tulisema tutakuja tuongelee kuhusiana na kupandisha pepo, huku ambako tunanoga sisi kama Wakristo tunanoga ndo majini yanatumikaga sana. Lakini nataka tujue zaidi hasa majini kwa mujibu wa Uislamu yenyewe yana kazi gani. Tunaona katika moja ya hadithi Waislamu wanazitumiaga ni kwamba majini yalikuwa yanatumiwa na Mfalme Suleiman katika kupigania vita. Ni enzi hizo. Sasa kwa kizazi hiki, kwani wao wanayatumia kufanya nini? Kwa Waislamu kazi ya majini ni nini mpaka ikashushwa mpaka aya zima ya majini ipo kwenye Qur'an? Yani hasa ni nini kuhusiana na majini, Waislamu na majini ni nini kipo?
Kwanza ni swali zuri. Hebu kwanza tusome Qur'ani sura ya 15 aya ya 29. Lakini nitaanzia nyuma kidogo. Nitaenda kwenye tafsiri moja kwa moja. Anasema, na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa, unatokana na matope meusi yaliyovunda. Na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa. Na kumbuka Mola wako alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo mkavu unaotoa sauti wenye kutokana na matope meusi yaliyovunda. Basi nitakapompulizia mkamilisha na kumpulizia roho inayotokana na mimi, basi mwangukie kwa kumtii. Kwa hiyo hapa tunaona asili ya mwanadamu kaumbwa kwa maumbile na zana ambazo matirio yaliyotumika ni tofauti na matirio yaliyotumika jini. Nadhani kipindi kilichopita tulizungumzia. Kwa hiyo ukitazama haya maelezo utagundua tofauti gani ipo baina ya jini na mwanadamu. Basi nitakapomkamilisha na kumpulizia roho inayotokana na mimi, basi mwangukie kwa kumtii. Basi malaika wakatii wote pamoja, isipokuwa Ibilisi alikataa kuwa pamoja na waliotii. Mwenyezi Mungu akasema, ewe Ibilisi, imekuwaje hukuwa pamoja na waliotii? Akasema, siwezi kumtii mtu uliyemuumba kwa udongo mkavu unaotoa sauti unaotokana na matope yaliyovunda. Akasema Mwenyezi Mungu, basi toka humo, na hali ya kuwa wewe sasa ni mwenye kufukuzwa, mwenye kubaidhishwa na rehema, na kwa yakini itakuwa juu yao laana mpaka siku ya malipo. Akasema Ibilisi, Mola wangu, basi nipe nafasi nisife mpaka siku nitakayofufuliwa, watakaofufuliwa viumbe. Akasema Mwenyezi Mungu, hakika wewe nimekwisha kufanya, hakika wale waliopewa nafasi. Yani Mwenyezi Mungu anamwambia hakika wewe nimekufanya katika wale waliopewa nafasi. Yani ameomba apewe umri. Ndio maana leo mpaka Ibilisi leo bado anaishi.
Sawa.
Sasa sisi tofauti na majini, kwa sababu Ibilisi katika majini. Kwanza sisi majini hatuwaoni kwa macho, na Qur'ani inathibitisha hivyo hapo kwamba
Sawa. Ibilisi alipewa umri mrefu na majini alipewa umri mrefu.
Ibilisi ndio aliomba apewe umri mrefu.
Majini?
Ibilisi ni katika majini, ukisoma kwa Qur'ani sura ya 18 ya 50.
Kwamba Ibilisi ni katika majini.
Ibilisi katika majini ambao ukisoma hapa Qur'ani 18:50.
Yeah. Kumbe Ibilisi ni katika majini.
Majini. Nasema bismillahir rahmanir rahim. Kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aya 50 ya sura ya 18 sura Kahfi, Ibilisi ni katika majini.
Kwa hiyo amri ilivyokuja ya kumsujudia Adam, Ibilisi tulisema kwamba alikuwa anaishi na malaika, japo yeye alikuwa ni jini. Kwa hiyo ilivyokuja amri, malaika wakatii, na malaika huwa hawaasi.
Sawa.
Malaika hawaasi, wanafanya kile walichoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani inatufundisha hivyo Kwa hiyo sasa tofauti yetu sisi na majini ni kwamba majini wao ni viumbe ambao kwanza sisi hatuwaoni.
kabisa. Kweli.
Na kabla ya hapo sasa tuzungumzie nje ya Qur'ani kwanza. Kabla ya Qur'ani majini walikuwepo.
Okay.
Ambao tafsiri ya Biblia imewatumia kwamba mapepo wamekusudiwa majini. Yani roho. Sawa, eh? Lakini pia imetumika neno majini. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Walawi
Ndio.
11 17:7.
Okay, 17:7 Walawi anasema hivi, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
Sasa unaona tunaambia wala hawatatoa tena sadaka kwa wale majini ambao walikuwa wakifanya nao uasherati. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa na tabia kwamba wanaenda wanatoa sadaka kwa ajili ya majini, jini anakuja anafanya nao uasherati. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba majini kwa upande wa Kristo ni mashemeji zao, kwa sababu mashemeji zao. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu hapa Qur'ani haijaja.
Okay.
Lakini tunaona wana wa Israeli walikuwa tayari wana ibada wanaoifanya ya kutoa sadaka. Akitoa sadaka jini anakuja anakubaliana naye. Kama ni mwanamke anakuja jini wa kiume, kama ni mwanaume anakuja jini wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo hapa walikuwa wanakutana. Hapa Qur'ani bado haipo.
Sawa.
Kwa hiyo na mama jini walikuwepo tangu huko zamani na walikuwa wakishirikiana na watu kufanya uovu.
Ndio Mungu akawazuia sasa, akasema wasitoe.
Kilichozuiwa ni kutoa sadaka.
Sawa.
Sio wao kukutana.
Ndio.
Na ndio maana mpaka leo wapo watu ambao wanatumia majini hata makanisani.
Okay.
Hata makanisani. Lakini sisi Waislamu Mwenyezi Mungu anasema hakika ukisoma Qur'an sura ya 36 aya 60, naomba nisome sura ya Yasin aya ya 60. Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, alam ahadi ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema sikukuagizeni, sikukuhusieni enyi wanadamu kuwa msiabudu shetani, hakika yeye ni adui aliye dhahiri kwenu.
Okay.
Kwa hiyo mashetani si kwetu ni maadui. Kama nilivyosema mwanzo katika kipindi kilichopita kwamba unaposema jini kama vile tu kusema binadamu.
Okay.
Kwa hiyo unaposema shetani kama vile kusema jambazi au mwizi. Kwa hiyo ni sifa ya uasi. Na ndio maana Biblia ikasema mapepo wachafu. Sasa kama ilikuwa wote ni wachafu, kuna sababu gani ya kusema wachafu? Yaani sasa useme jambazi muovu. Hakuna jambazi msafi. Kwa hiyo unaposema jini ni kiumbe tu. Akiwa hajaasi anabaki kuwa ni jini tu wa kawaida. Akiwa ameasi ndio akaitwa mchafu. Kwa hiyo ukitoa neno mchafu kinyume chake ni usafi. Kwa hiyo majini wako hivyo. Kwa hiyo sisi hatushirikiani na majini.
Okay, lakini hapo
majini tunaishi nao.
Umeona hili neno tulotoka kusoma hapo hiyo Walawi 17:7. Anasema hawatatoa tena sadaka zao kwa majini. Nani ambao huwa wanachinja hiyo, sijui wanyama wale wanasema wanatoa sadaka, au labda mwingine unakuta anachinja mbuzi kwa sababu mtu amesema ana jini, wanamtolea huyo mbuzi kama sadaka, kama sio Waislamu.
Hakuna Muislamu anafanya hivyo. Mimi sijai kuona. Ila anaweza akafanya kama Muislamu, lakini sio Uislamu. Na ndio maana mfano kama leo hivi unaweza ukaniambia jambazi ana dini gani?
Okay, anaweza kuwa dini yoyote.
Anaweza kaa upande wowote tu.
Okay.
Na ndio maana kuhusu swala la kuchinja, watu tunachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yaani kuchinja tunatakiwa tuchinje kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani inasema hivyo. Ukisoma sura ya 6 aya 118 kama sijakosea. Ngoja nitaitafuta vizuri hapo.
Sawa, achana nayo hiyo. Hiyo katika hiyo kuchinja tunakuja kuangalia hata Mungu alipokuwa anazifuta hapo, amekataza kwanza wasitoe tena sadaka kwa wale majini. Lakini tukisoma hiyo Biblia, ndani ya hiyo Biblia wakati anazifuta zile sabato akasema na sabato zenu, akasema na mwandamo wa mwezi. Nani wengine wanaofuata mwandamo wa mwezi kama sio Waislamu?
Kwenye Biblia yetu sisi tumeambiwa usifanye hivi, usifanye hivi. Moja ya kitu kilichokataliwa ni pamoja na mwandamo wa mwezi. Na hata kupandisha pepo nayo imekataliwa, lakini Waislamu wanapandisha pepo. Kwa hiyo hayo hasa ndio yalikuwa
Muislamu gani ulimuona anapandisha pepo? Yaani kivipi sijajua.
Si vile wale wanaofanyaga, wale wanaofukizaga wale mashehe.
Wanafukiza?
Sijui wanafukiza wanafanya nini, lakini utakuta watu wanapandisha pepo pale, sijui ni majini au nini, yanapanda afa na sijui anafanya nini, anapunga. Au hiyo hujawahi kuiona?
Kwa sababu Biblia ndio inadhihirisha kwamba wapunga majini. Biblia ndio inadhihirisha. Ukisoma katika kitabu cha Tobiti, huki inaonekana pia tena ni malaika alikuja kufundisha.
Ndio. Okay.
Ambao ilikuwa kuna mtu ambaye, kuna mwanamke ambaye alikuwa kile akiolewa, akilala siku hiyo, kesho yule mwanaume anakufa. Zaidi ya wanaume 6 walikufa.
Ndio.
Akaja malaika kuja kufundisha. Lakini somo lake ni refu kidogo. Kitabu cha Tobiti 6. Ukisoma unaikuta hiyo habari. Kwa hiyo yule bwana akajiwa na malaika akaja akafundisha kwamba nenda kachukue nyongo ya ini la samaki na nyongo nenda kafukize. Na ni kweli baada ya kufanya hivyo watu wakategemea kwamba kesho naye akilala atakufa, kuamka akawa ni mzima. Biblia ndio inafundisha. Lakini kama haitoshi, hebu tusome mambo ya Walawi 14 anzia 1.
Moja anasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, hii ndiyo sheria ya mwenye ukoma, katika siku ya kutakaswa kwake ataletwa kwa kuhani, na huyo kuhani atatoka aende nje ya kambi, na kuhani ataangalia ikiwa pigo la ukoma limepoa kwake huyo mwenye ukoma. Ndipo huyo kuhani ataagiza kwamba watwae kwa ajili yake atakayetakaswa ndege wawili walio hai ambao ni safi, na mti wa mwerezi na sufu nyekundu na hisopo. Kisha kuhani ataagiza ndege mmoja achinjwe katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Kisha huyo ndege aliye hai atamshika na huo mti wa mwerezi na kisha sufu nyekundu na hisopo, naye atavichovya pamoja na yule ndege aliye hai katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa juu ya maji ya mtoni. Kisha atamnyunyizia huyo aliyetakaswa na ukoma mara 7, naye atasema kwamba ni safi. Kisha atamwacha yule ndege aliye hai aende zake nyikani.
Tosha kidogo. Huo sio uganga huo.
Ukiona zinahusika hivi damu. Lakini
Yaani Biblia hapo inafundisha uganga, yaani uko wazi tu kwamba utachukua hisopo, yaani kumwagua mtu ambaye ana ukoma. Utachukua hisopo nyekundu, sufi sijui nini na njiwa wawili, utampeleka karibu na mto, utamchinja wa kwanza, utakinga damu, kisha ule mwingine. Yaani ndio matendo ya kichawi chawi. Yaani Biblia ndio inafundisha. Sasa ukitaka hivyo vitu hivyo mlolongo. Sisi katika Uislamu, yani mafundisho yako vizuri. Kwa mfano, tiba kisheria imeruhusiwa na Mtume kaeleza, na nitatoa ushahidi wa hayo. Lakini tofauti sasa, kuna leo nataka nionyeshe tofauti kidogo, kwa sababu watu wana kawaida ya kushambulia sana Uislamu. Sasa tukija kwenye matukio ya kupunga mapepo, wachungaji ndio kazi yao, na nitatoa ushahidi wa vitabu.
ndio
Kwanza nitaanza na Biblia.
Okay.
Leo Biblia tunataka itufundishe mpaka kutengeneza ilizi.
Sawa.
Biblia kwa maneno ya Yesu.
Sawa.
Haya, nakuja katika kitabu cha Biblia ya Afrika aliyokuwa na leo, nimekuja nazo mbili, na Biblia ya Afrika ya Kiingereza na nayo ya Kiswahili, na hizi pia zimetofautiana, kila moja kuna vitu imeeleza.
Sawa.
Sasa Biblia ya Afrika kwa ambao wanao Biblia ya Afrika hii ya Kiswahili, ukurasa wa 1760, yani sawa sawa na Marko 9:14, ambao hapo ukisoma inasema hivi. Hii naomba ungenisaidia wewe kusoma kama hii maandishi wewe unayaona vizuri. Japo mimi nayaona, lakini nataka usome wewe. Wakristo ili wakisikia wasione kama labda mimi nimeyachomekea.
Ngapi hiyo?
Ni 9:14 hapa, ni 9:14 Marko. Hapa maelezo yanasemaje ya Biblia?
Sawa, 14 anasema hivi, Yesu anamponya mwenye pepo. Walipofika kwa wafuasi waliwaona wamezungukwa na watu wengi na waandishi walikuwa wanajadiliana nao. Sasa nije kwenye maelezo au niendelee?
Ndio hapa sasa.
Kwenye maelezo sasa hiyo 14 mpaka 29 nasema hivi: kushindwa kwa wafuasi kumtoa pepo kunatufundisha kwamba miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu.
Tulia kwanza. Kushindwa, wanafunzi waliwahi kupelekewa mgonjwa wamtoe pepo wakashindwa. Hii inatuonyesha kwamba miujiza haitendeki kwa jina la Yesu. Yaani kushindwa kwa wafuasi kumtoa pepo, hii inaonyesha kwamba miujiza haifanyiki kwa jina la Yesu. Endelea.
Au Au kwa madai kwamba mtu ni mfuasi wa karibu kabisa wa Yesu.
Yaani kwamba kuna watu wanadai wao wanampenda Yesu, ukimpiga kofi unasikia Yesu wangu. Likimkolea ndo utasikia Yesu na Maria. Sasa unakuta wao yani kila kitu wanamtaja Yesu, hata Mungu hawana mpango naye, yani hawamtaji Mungu.
Kwa sababu wao wanasema Yesu ndo Mungu mkuu. Sawa, tuendelee. Aidha kwamba miujiza inayokamiwa kwa ajili ya sifa binafsi haitendeki kwa jina lake, kwa sababu yeye hujiweka kando nayo.
Tunaona Yesu anaonyesha wazi kabisa kwamba miujiza inayofanyika hivyo, kwanza yeye anajitenga nayo, hujiweka pembeni kabisa. Endelea.
Tena hapa nawakanya kabisa, nakwambiaje? Watu wanaokamia anasemaje? Waafrika tusio wepesi kudanganywa.
Waafrika tusiwe wepesi kudanganywa. Wazungu huko ni wajanja, ila Waafrika bado wanakuwa wajinga wajinga wa kudanganywa. Ujinga kwa maana ya kutokujua. Tusiwe wepesi kudanganywa. Maliza.
Kwa sababu watu wanaokamia miujiza hakuna wanalofanikiwa kwa jina la Yesu.
Kwa sababu watu wanaokamia kufanya miujiza hakuna wanaofanikiwa kwa jina la Yesu. Hivi hatuoni kwamba kuna makrusade yanafanyika si wapi, watu wanaenda kwa jina la Yesu. Ile ni nembo tu, lakini sasa mimi leo nataka niwaonyeshe kwamba hata hao wachungaji mnaowasikia hao hawafanyi chochote kwa jina hiyo. Yesu ni nembo tu. Na kitabu hapa kinaandikwa, ngoja ni cha nani? Cha askofu anasema Askofu Godwin M Gunewe. Kitabu cha askofu hiki. Watazamaji kama mnakiona vizuri, kimeandikwa kuzimu akumheshimu mtu yeyote. Naanza kusoma ukurasa wa pili. Nasema watu wanaotumia hilizi uchawi. Wakati nikiwa natembelea mashimo hayo yaliyojaa moto, mara nikaonyeshwa mashimo mengi ya moto yaliyojaa wanawake waliotumia hirizi au uchawi ili kuwafanya wapate wanaume au kuolewa. Wengine walitumia rangi za midomo na vifaa vya kujirembea ili kuwavuta wanaume. Nilimuona mwanamke aliyejulikana duniani kwa jina la Ama ya Mfua ambaye alikuwa ni mshirika wa kanisa la Kipentekosti. Mwanamke huyu alienda kwa mganga wa kienyeji na kupewa hirizi ili kumdhibiti mumewe, kama kwamba na hii ni sababu aliyomfanya anasema aingizwe kwenye mateso ya kuzimu. Hapa tunaonyeshwa matumizi ambao watu wanaenda kutumia mambo ya kichawi. Tunaenda tena ukurasa wa tatu, nasema nikageuka upande wa mwingine nikamuona mwanamke ambaye alikuwa duniani, alikuwa mke wa mchungaji. Mwanamke huyo anaitwa Alaisi. Mke huyu wa mchungaji naye aliteswa kule kuzimu kwa sababu alikuwa akimloga mume wake kwa uchawi. Mwanamke huyu alikuwa ni mshirikina na alikuwa akifuata dawa za kichawi na wachawi ili kumloga mumewe. Nasema mume wake. Mwanamke huyu alikuwa akichukua damu ya siku zake za hedhi na kuweka kwenye chakula pamoja na vitu vingine vya kichawi, alafu humpa mumewe. Angalia, hao ni wachawi, ni Wakristo tupo wanaotajwa hapo. Kiacha hilo, tunaenda la Methodist. Mchungaji huyu alienda kwa waganga wa kienyeji akapewa hirizi ili chochote atakachoongea washirika wasikatae. Ndio maana unaona mikutano mikubwa hapa inafanyika ya wachungaji, watu wanajaa mpaka nafasi hakuna, watu wanakanyagana mpaka wengine mpaka walishaikufa, walikanyagana mpaka wengine walikufa. Kumbe kinachotumika hapa ni hirizi. Anasema kupewa hirizi ili chochote atakachoongea washirika wasikatae. Mchungaji huyu alisema huku akilia kwa mateso ya miali ya moto kwamba alipotumia hirizi ile, chochote alichosema kwa wasichana walikubali. Pia mchungaji huyu alikuwa shoga. Sasa huko kwenye ushoga na kuacha huko, japo vyote ni uovu, lakini sitaki kuzungumzia leo ushoga. Leo ni mada nyingine, japo ikipata siku tunaweza tukauzungumza pia kwa mujibu wa vitabu. Sasa hii tunaona kwamba jinsi gani watumishi wanavyotumia mahilizi. Inaendelea chini, nasema kule kuzimu niliwaona wachungaji saba Ambao walikufa kule Ghana, na wote hao walikuwa kwenye kikundi cha siri cha nguvu za giza, na wote walikuwa wakivaa sawa, wote walikuwa manabii na walikuwa na pete za kichawi ambazo walikuwa wakizitumia kufanya miujiza na kutoa unabii kwenye makanisa yao. Hawa wote wapo kuzimu wakiteseka na miali ya moto. Kwa hiyo tunaona ni wachungaji tu wanatajwa hapo, mpaka majina yametajwa. Ukurasa wa 5 nasema huyu bwana akasema, mhindi huyo alimpa mafuta na kumpa ubani achome, na alimpa pete ili impe nguvu ya kutoa albamu nyingi. Mwimbaji huyu alipewa sharti la kufanya ngono na wanawake kanisani. Hivyo kanisani alilala na wanawake wengi sana. Mwimbaji huyu akiwa kule kuzimu, miali ya moto ilimchoma isivyo kawaida, na huku minyororo ikimtoboa. Naendelea chini, nasema pia nikamuona mchungaji mmoja kutoka Ghana aitwaye Alfredi. Mchungaji huyu alipokuwa duniani alienda kwa malkia wa pwani ili apate nguvu. Alikuwa na pete na kitambaa. Kitambaa kilikuwa kwa ajili ya uponyaji. Ndio vile vitambaa ambavyo wanapulizwa unakuta kundi linaanguka puu, wanaanguka chini. Kumbe huo ni mambo ya kichawi tu ambao wanafanya. Lakini kama haitoshi, nasema na pete ilikuwa kwa ajili ya kutoa mapepo. Mateso ya moto ya eneo hili ni mara 7 zaidi ya wengine. Haya, sasa tumeona hapo, hicho ni kitabu cha kwanza. Cha pili, kitabu cha pili kinaandikwa Jifunze Kupambanua Roho. Na watajie ukurasa ninaosoma hapa. Nasoma ukurasa wa 13. Anasema kuepuka kupotezwa. Katika Mathayo 24:24 ikanukuliwa na andiko. Biblia inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Ni ngumu sana kujua ni roho ipi itendayo kazi ndani ya mtu bila kuwa na roho. Nasema ndani ya mtu, nasema ni ngumu sana kujua ni roho ipi inayotenda kazi ndani ya mtu bila kuwa na roho ya kupambanua. Wachungaji wengi sana, sikiliza, unapoambiwa wachungaji hao ni Wakristo tupu. Wachungaji wengi sana wamepoteza kwa kujiunga na maaskofu waanzilishi wa huduma mbalimbali zenye muunganiko na nguvu za giza, pasipo wao kupambanua roho zinazotenda kazi ndani ya maaskofu hao. Utajiri wa pesa na miujiza nasema vimefanywa vinawafanya wachungaji hao kupofuka kabisa macho yao ya kiroho kutokana na nguvu za kiuchumi na zinazowakabili. Watu maelfu na maelfu wamekuwa wakimiminika kwa watumishi wa namna hii kwa sababu watu hao wamekosa maarifa ya kupambanua. Kwa hiyo tunaona maaskofu wengi hapo, hao ni Wakristo tupu, mpaka majina yanatajwa kwamba kazi yao kutumia uchawi, kujifanya wanatoa mapepo kwa jina la Yesu, kwa jina, kumbe hakuna cha Yesu. Yesu kama nembo tu inatumika kuwazuga watu. Siri kuu. Sasa hapa nasoma ukurasa wa 13. Nasema mara zote kiongozi wa juu wa kanisa, sikilizeni vizuri jamaa, sio shehe wa msikiti. Mara zote kiongozi wa juu wa kanisa, yaani askofu mkuu, anapokuwa amefungamana na nguvu za giza, huwa ni ngumu sana kwa watu kugundua jambo hilo. Na ndio maana hata wewe mtangazaji wangu, japo wewe ni Mkristo, inawezekana hili la kwanza kulisikia kwangu kwenye hivi vitabu. Kwa hiyo hapa wanasema mara zote kiongozi wa juu wa kanisa, yaani askofu mkuu, anapokuwa amefungamana na nguvu za giza, huwa ni ngumu sana kwa watu kugundua jambo hilo. Hawa jamaa wanafanya kwa siri sana. Sisi Waislamu ndio tunawajua hawa, kwa sababu tunasoma vitabu tunajua. Na hili ni kutokana na usiri wa agano lenyewe inalofanywa kati yake na mamlaka za giza. Mtumishi huyo kamwe hawezi kutoa siri hiyo kwa mtu yoyote yule. Jaribu tu kujiuliza kwamba Ni mtumishi gani ambaye anaweza kufuatwa na watu wengi? Mtajiuliza hapa Tanzania pia wapo watumishi wanafuatwa na watu wengi. Kama mtumishi huyo atabainika wazi kabisa kwamba anatumia nguvu za giza, naona jambo hilo huwa lipo moyoni mwa kiongozi huyo pasipo wengine kujua. Kwa hiyo tunaona matumizi sasa ya watu wanatolewa mapepo, kuna miujiza. Tena kuna wengine siku hizi kunakuta kwenye television anampigia mtu simu, kumbe kashamuandaa, anakuambia nakuona hapo una kesi ya shamba, una kesi ya nini. Yaani kuna watu, yani yeye kakaa studio yuko kwenye laptop, lakini mtu akimpigia simu anakuambia nakuona wewe una kesi mahakamani. Ni kweli? Na yule anajibu wewe ni kweli mtumishi na kesi mahakamani, unatakiwa nje nikuombee wewe. Sasa ile ni mikwala tu, ni vitu ambavyo tayari washaviandaa vya kishirikina. Naenda ukurasa wa 14 hapo, nataka nimalize kwenye hili alafu tuje sasa katika hoja. Watumishi hawa hawana tofauti na watumishi wengine, ingawa wao huwa wapo makini sana. Ni kama tu shetani anapojigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Soma Wakorinto wa pili sura ya 11 ya 14 inatamka haya maneno. Nikupe tu mfano wa rafiki yangu mmoja ambaye pia ni mchungaji, lakini anaishi nchini Nigeria. Siku moja alinisimulia kitu ambacho niliogopa sana. Alinisimulia jinsi alivyokuwa zamani wakala wa shetani kabla ya no. Sasa tunakuja chini, anasema labda nikufafanulie sababu inayomfanya shetani mara zote kuwatumia viongozi wakuu wa kanisa kutekeleza maazimio yake. Sikiliza kichwa cha habari kinasema, labda nikufafanulie. Jamani, kitabu ninachokisoma sio juzuu hii wala msahafu, ni kitabu cha kanisani cha Askofu Gunewe. Ukurasa unaosoma wa 14 nasema, labda nikufafanulie sababu inayomfanya shetani mara zote kuwatumia viongozi wakuu wa kanisa kutekeleza maazimio yake. Kimsingi hakuna anayeweza kumfuata kiongozi kipofu alafu akasalimika kuingia shimoni. Ndio mnaambiwa sasa, ukifuata kiongozi kipofu lazima uingie shimoni. Ikanukuliwa na andiko hapa Luka sura ya 6 aya 36 na Mathayo 15:14. Na isitoshe kiongozi anapoingia mkataba na shetani, ule mkataba unamgusa kila aliye chini ya kiongozi yule. Yaani mpaka waumini wote wa Kristo wadogo wadogo nao wanaingia kwenye mkataba. Yaani washirika wote, yeye anakuwa kama mwakilishi tu, lakini nguvu za giza zinatembea kwa kila mshirikina aliye katika jumuiya ile na kuwa mateka katika ufalme wa giza. Kwa hiyo tunakuta haya ni maelezo ambao tunaambiwa katika vitabu vya Kikristo. Nisome vitu vya umuhimu kidogo katika ukurasa wa 16. Kiongozi mkuu huvaa pete kubwa kidoleni, na ndio maana unawaona wale watumishi. Kazi kubwa ya pete hii ni kuleta nguvu ya ushawishi kwa watu pale anapofundisha au kuzungumza na watu, humfanya mtumishi huyu kukubalika sana, ingawa hana neno lolote la kuwaonya watu. Nguvu za ushawishi inatokana kwenye pete hiyo kuwagusa watu walio mwilini tu na sio watu wa rohoni. Kwa hiyo watu wa rohoni sisi hatuguswi na vitu kama hivyo. Anasema kiongozi mkuu hupenda kujipa majina ya bandia AKA. Shetani huwa ana kawaida ya kujipa majina ya vyeo visivyo vyake. Kadhalika na watumishi wake hufanya hivyo, kama vile watu wa duniani wanavyojipa majina ya bandia, ndivyo hivyo inavyokuwa kwa watumishi hawa. Kwa hiyo hapa kuna maelezo mengi yanaelezwa na bado kuna vitu vingi vimeelezwa humu.
Sawa.
Kwa hiyo labda nimalizie kitu kimoja hapa. Anasema washirika, huu ni ukurasa wa 18. Anasema washirika wa kanisa hilo kila wakati huangushwa na mapepo. Kwanza hawaponi. Ndio maana kila siku wanaenda kutolewa tu. Kila siku wanaenda kutolewa, kupona hawaponi. Na ndio maana tunawaambia waje kwenye Uislamu huku wasilimu, tuwasomee rukia ya kisheria wapone. Unaona, nguvu za kipepo hutembea kwa washirika kila siku, kwani kanisa hilo huwa ndiyo makazi ya mapepo. Mapepo hao utakuta washirika wa siku nyingi, unasikia, sio maneno yangu hayo.
Utawakuta washirika wa siku nyingi ni watendaji wa muda mrefu wa kanisa hilo, lakini utashangaa ghafla mtu huyo anaanguka mapepo. Ukweli ni kwamba makanisa haya huwa hayatoi pepo, bali yanatuliza tu, na kwani pepo hawezi kumtoa pepo mwenzake. Washirika huota ndoto za ajabu na kila wakati. Leo kuna watumishi wanakuambia tuna uhakika rais hafiki mwaka fulani, tuna uhakika. Sasa hizi ndoto za kishetani. Wanasema washirika huota ndoto za ajabu kila wakati. Washirika wote wa makanisa haya huwa wamevaliwa na mapepo, hivyo mapepo hao anasema huwaotesha ndoto mbalimbali ili kutimiza makusudi yao, na wakati mwingine huwapa utambuzi wa nani mchawi. Hivyo washirika hao hujiona kama manabii, kumbe ni mapepo ya utambuzi yanayowafanya kuona hayo. Kwa hiyo kuna baadhi hata hapa tunaona kuna watumishi tunawasikia, mimi na uhakika rais fulani afiki mwaka fulani. Yale maneno ya kishetani tu wanayazungumza, wala sio maneno ya Mungu. Muda mwingine wanamsingizia Mungu. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba sisi vitabu vya kuthibitisha kwamba maaskofu ndio wanafanya, yani Wakristo ndio watumishi wa nguvu za giza, vitabu viko vingi tu.
Hapa umesoma tafsiri ya kitabu kimetafsiriwa na Reverend Godwin Gunewe.
Na
Kitabu chenyewe ni cha Emmanuel Agriako.
sawa.
Point ni nini hapo? Kwa sababu hapo ulikuwa unasoma na unaonyesha kwamba kuna Wakristo wanaofanya hivyo, na unaona hata huyu mwenyewe mwandishi amekwambia kabisa hao watu ni fake, wanajifanyisha, maana sio Wakristo wa kweli.
Hao watu sasa ndio tunathibitisha kwamba watu ambao wanatumia nguvu za giza ndio tunathibitisha sasa kwamba, yani kwa sababu wewe swali lako ulisema uone kwamba Waislamu ndio wanapandisha mapepo, kaambia kuna sehemu ya tiba, nikwambia nitakueleza kuhusu tiba. Nitakuonyesha kuhusu tiba inakuwaje, na hata kama kuna wasanii kwenye Uislamu, Uislamu haukubali usanii.
Sawa. Sawa, sasa hapo hapo tufanye hapo, umeonyesha matumizi ya majini kwenye Ukristo.
Mimi sikatai, ndio maana na
Mimi nilikutolea mfano wa mtumiaji wa majini alikuwa Mfalme Suleimani. Na kuja kwa Waislamu, basi hata hayo majini mazuri, matumizi ya majini ni nini? Tufanye hayo majini mazuri, hata kama majini mabaya sana, lakini mimi nitaka nielezee zaidi matumizi ya majini mazuri ni nini?
kwanza mimi siwezi kuzungumzia kwamba unaposema matumizi ya majini mazuri ni yapi, yani unakusudia nini? Sijakuelewa.
Yaani kwa sababu kwa mfano naweza nikatolea mfano wa nini? Kwenye vitabu si vinaandikwa vitu vingi, kunaandikwa wanyama, kuna ambao wanatumika kwa ajili ya chakula, kuna wanyama wanatumika kwa ajili ya ulinzi, kuna wanyama haya yanaandikwa mazao, imeandikwa miti, wameandikwa ndege. Kila mnyama, yani tuseme kila kiumbe kinakuwa na matumizi yake. Malaika tunajua sisi wanatulinda. Matumizi ya majini ni nini?
Majini ndio maana nasema sifa ya majini nadhani nishatoa tangu awali. Sifa ya majini ni kama si binadamu. Wapo mateja, wapo yani majini, wapo majini wa Kristo, kuna majini wapo wa Kiislamu.
Umesema wameumbwa kwa moto. Yes.
Yani kuna majini ambao wanaamini Uislamu, kuna majini wanaamini Ukristo.
Haina shida. Sasa kwenye Uislamu wanatumika kufanya nini?
Yani unaposema
Kwa mfano hapa ulivyokuwa unasoma hivi vitabu imeonekana kwamba kuna maaskofu wanayafanyia hao kwa ajili ya kuwadanganya waumini kufanya nini? Kwa Waislamu majini yanatumika kufanya nini?
kwa Waislamu hakuna sehemu ambayo Waislamu wanatumia majini kufanya jambo lolote. Ukimkuta mtu anaweza akafanya hilo kwa utashi wake. Kwa mfano, ukisoma katika Qur'ani sura, ngoja
Kwa sababu tunaona Suleiman yeye alitumia kupigania vita na utajiri na kila kitu. Nyinyi Waislamu wa sasa hivi mnatumia kufanya nini?
nasema hivi,
Kwa sababu Suleiman naye alikuwa Muislamu, yeye tunaona mfano mmoja wa alitumia.
yule Suleiman yeye alipewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuamrisha, sio majini peke yake. Alikuwa anaweza kaamrisha hata ndege, sisimizi, yani mdudu yoyote, kwa sababu yeye alikuwa Mungu alimfundisha. Kusoma Qur'ani inaonyesha kwamba Suleiman alikuwa na uwezo wa kuzungumza na hata alikuwa na uwezo wa kusikia lugha za wadudu. Kwa mfano kuna sehemu alikuwa anapita, ukisoma 27:18 pale, 27:18, hebu tuisome hapa, Surati Namru. Hii sura yenyewe An-Namru maana yake ni sisimizi. An-Namru ni sisimizi.
Sawa, nafikiri shehe wangu hapo umeona kabisa kwamba kwenye Ukristo majini yanatumika kwenye uovu tu, hakuna sehemu ya uzuri yanatumika jini, na ndio maana wewe unakataa kama kuna majini mazuri. Nafikiri uliposoma hapa hujaona, hujatutolea kwamba hapa jini ametumika vizuri. Umeona kabisa hapa wanayatumia haya mambo kuwalaghai watu, kufanya nini, uchafu uchafu tu.
Kwanza nilichokisema mimi
Ndio sasa labda tutaona kwenye Uislamu labda majini yalipotumika vizuri.
nasema hivi, kwa mujibu wa, ngoja hapa kwanza kuna kitu nikithibitisha hapa, 27:18 tunaona kisa cha Nabii Suleiman. Nianzie 17 na nianzie 16. Anasema Suleiman, bismillahir rahmanir rahim.
Suleimani alimrithi Daudi akasema, enyi watu, tumefundishwa hata kutambua usemi wa ndege na tumepewa kila kitu. Hakika hii ni fadhila iliyo dhahiri. Na alikusanyiwa Suleimani majeshi yake katika majini na watu na ndege. Hayo yanasema yakapangwa makundi makundi katika kwenda kwake. Kwa hiyo tunaona mtu ambaye ni nabii alipewa uwezo wa kuwatumia majini ipaswavyo, yani kwa amri yoyote na wanafata, ni Nabii Suleimani. Yani katika Uislamu Nabii Suleimani huyu ndo alipewa, na hao walijenga, walikuwa wakizamia katika bahari kwenda kutoa vitu vya thamani. Kwa hiyo Suleimani aliwatumia mpaka kujenga hata baadhi ya majengo.
Maanake hata mtume hakupewa uwezo wa kuwatumia majini.
Yani aliyepewa uwezo wa kuwatumia majini na ndio aliwatumia mpaka katika shughuli zake, alikuwa ni jeshi lake, ikiwepo ndege nini, ilikuwa Suleimani ndio alipewa. Kwa mujibu wa Uislamu ni Suleimani ndio alipewa. Lakini pamoja na hayo kwamba Mwenyezi Mungu, yani sisi binadamu ni watukufu zaidi kuliko majini. Lakini utukufu wetu ukoje? Kwa maana sisi tumetukuzwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema, aliwaambia malaika kwamba mimi nataka, kuna aya tulisoma juzi sura ya pili aya 30 pale kisa cha Adam mpaka kusujudiwa na malaika. Kama Mwenyezi Mungu aliwaambia nataka muweka khalifa katika ardhi awe kiongozi. Kwa hiyo Ibilisi alikuwepo pale wakati taarifa inatolewa mpaka amri ya kusujudu malaika, Ibilisi alikuwepo ambaye ni jini. Yeye akapinga, akasema siwezi kumsujudia Adam, kiongozi, yani mtu ambaye ulimuumba kwa udongo, mimi umeniumba kwa moto. Kwa hiyo akajivuna mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ina maana kama malaika waliweza kumsujudia Adam, Adam maana yake ni mtukufu kuliko malaika, na ule utukufu aliopewa pale ni baada ya kupewa elimu. Baada ya elimu aliyopewa akataja majina, yani ni fani zote kazitaja pale, majina ya kila kitu. Kwa hiyo malaika wakamwambia mwangukieni, msujudie, kumwadhimisha kwa elimu aliyopewa. Ile sijida pale hakumaanisha kwamba alikuwa akisujudiwa kama Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni kutukuzwa kulingana na uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu na elimu aliyopewa. Kwa hiyo kwa hoja ya msingi hapo, maana yake mwanadamu, yani Adamu alikuwa ni mtukufu kuliko malaika, na ndio maana waliporomoka wote kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi binadamu ndio makhalifa wa ardhi. Kwa hiyo jini anaweza akaamrishwa na mwanadamu na akafata, haijalishi kwamba kwenye ubaya au uzuri. Kwa mfano leo inawezekana na kuna watu, mimi nasoma ruqya, nasoma japo sijitangazi mimi sana, mimi huwa na base sana kwenye mitandao kulingania, lakini mimi dua nafanya. Nadhani hata kuna siku wewe unakujaga unakuta mimi nimepigiwa simu hapa, kuna watu nimewaacha kwa ajili ya dua, tunaendelea na kipindi. Mfano leo naweza nikaletewa mgonjwa, letewa yule mgonjwa ana sheitani, mimi nitasoma aya za Mwenyezi Mungu. Nitakaposoma za aya za Mwenyezi Mungu, nikimwamrisha yule jini afanye chochote anafanya. Kwa mfano, kuna siku moja iliwahi kuletewa mtu mmoja, alikuwa ni mgonjwa, amehangaika hospitalini hapa hapa Dar es Salaam. Sitaki kutaja tu ni wapi kwa ajili ya kulinda mazingira na taratibu za tiba. Kwamba yule bwana baada ya kusumbuliwa sana kwenda hospitalini alikuwa na maumivu mgongoni, lakini maumivu kila akitibiwa hayaponi. Sasa kuna siku kuna mtu akampa namba yangu, kaja, nilipomsomea dua, kisomo cha muda mrefu kidogo, yule bwana akaona dalili kwamba za kupandisha anazo, akapandisha yule jini akapanda kichwani. Nikamuuliza tena, alikuja kwa vurugu sana. Nikamwambia tulia hapa, tunasoma aya za Mwenyezi Mungu. Kwanza mhofu Mwenyezi Mungu, usiniogope mimi ni kiumbe kama wewe. Kwa hiyo kwanza hapo unatakiwa utukufu apewe Mwenyezi Mungu tu, kwamba sio hata kama mimi yule pepo nitamwamsha kufanya lolote kwamba nijione mimi ni bora. Kwa hiyo nikamwambia mimi ni kiumbe kama wewe, wa kuhofiwa hapa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hebu niambie kwa nini wewe ni nani na kwa nini umemwingia huyu? Yule jini akajibu akasema nimemwingia mimi sijatumwa, isipokuwa mimi huyu jamani mjeuri nimeamua kumkomesha. Nikamuuliza jeuri yake nini? Akasema mimi kuna siku moja nilikaa sehemu maskani anapoishi huyu bwana. Kuna sehemu kuna gogo la mnazi, yani maskani ambao kuna wahuni sehemu wanakaa kaa wahuni wanavuta bangi. Sasa akadai kwamba alipita maeneo yale akiwa amembeba mtoto. Yani yule jini anasema alipita maeneo akiwa amembeba mwanae, amempakata. Lakini alipofika pale hakukuta mtu. Kwa hiyo kuna majini fulani alikuwa anaongea nao, ikabidi yule mtoto akawa na, unajua mtoto unaweza ukamshika akataka ashuke chini. Akamshusha chini akamweka kwenye ile gogo la mnazi. Kwa hiyo akawa anaongea na majini wenzie huko. Yule jini anazungumza lakini akiwa kwenye kichwa cha mtu. Akasema wakati nimemweka kwenye gogo, wakati nazungumza na majini wenzangu na story tunapiga, ghafla akaja huyu jamaa Akakaa pale kwenye gogo akamkalia mwanangu. Sasa alipogeuka kumwona jamaa akamkalia mwanangu japo hamuoni, mimi nikakasirika. Nilichokifanya, nilikuwa na kisu, nikachomoa kisu nikamchoma huyu jamaa kwenye mgongo kwa hasira, nikakiacha hapo hapo. Kwa hiyo maumivu anayoyapata ni kisu kiko mgongoni, sijakitoa. Nikamuuliza, kwanza huoni kwamba kwanza umemuonea? Kwa sababu huyu mjini, sisi majini, si binadamu, hatuwaoni majini. Huoni umemwadhibu bila yani adhabu ambayo haistahiki, kwa sababu hakufanya makusudi, kwa sababu yeye haoni. Huoni kwamba umemwadhibu mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe umefanya dhuluma? Yule bwana, yule jini akasikitika, akasema ni kweli. Na sasa kwa kumhofu Mwenyezi Mungu nataka uchomoe hicho kisu. Akasema niko tayari. Akachomoa, akaiweka, kuzungusha mkono mgongoni, japo kile kisu mimi sikione, akasema tayari nimeshakitoa. Akasema tayari kisu nimekichomoa. Kwa hiyo umeendelea kumsomea tu kwa ajili ya kupoza haya maumivu, na kama kuna dawa apewe, ili baada ya muda ya maumivu yatakata. Na ni kweli baada ya kuchomolewa kile kisu, yule bwana nilivyomwamrisha yule jini aondoke, na nikamwapiza kwa Mwenyezi Mungu kwamba ukimrudia Mwenyezi Mungu akuangamize. Na akatamka matamko yale ya kiapo na akatoka yule bwana. Kitendo cha kutoka yule jini akajikuta yale maumivu yamepungua kidogo, akajikuta na tofauti. Nikamwambia itabidi uje tena, nikampa dawa ambayo ilikuwa ni mafuta ya zaituni yaliyochanganyika ambayo yamesomewa, akawa anajipakaa. Baada ya hapo yule bwana akawa amepona mpaka leo. Kwa hiyo jini pia unaweza ukamwamrisha afanye jambo. Kwa hiyo ni kumwamrisha kwangu jini pale kumwambia fanya hiki fanya hiki, siwezi kupata madhambi kwa sababu kama nimemtumia vibaya. Kwa hiyo nimemtumia katika hakika ya kumtibia nani? Binadamu. Lakini ningemwambia ondoka zako, kisu nitakichomoa mwenyewe, mimi siwezi kukiona.
Ngoja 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 hapo hapo.
Na
Kama tulivyosema kwamba Mungu alikuwa anaumba viumbe vyake, na nyinyi mnasema moja ya kitu kilichoumba, kwa mfano Ibilisi, sisi tunajua ni baba wa uovu, alitupwa tu kwa ajili ya uovu, hana kazi nyingine nzuri Ibilisi anaweza kuifanya. Malaika ni walinzi wetu. Kwa nini wasitumike malaika katika hiyo, kwa mfano hiyo mfano uliotoa, kwa nini asitumike malaika, anakuja kutumika jini? Na mwanzo nilipouliza kwamba matumizi ya majini nini, naona maana hiyo ni kazi moja, kwamba mnawatumia kwa ajili ya tiba kama hivyo ulivyotumika katika tiba, kwamba nyinyi mnawatumia majini kwa ajili ya tiba.
kwamba yule
Kwa nini basi wasitumike malaika? Nyinyi malaika kwenu mnawachukuliaje, na majini mnawachukuliaje mpaka watumike katika tiba?
kwanza malaika huwa huwezi mwanadamu kumwamrisha malaika kwamba fanya hivi fanya hivi, kwa sababu malaika wao wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na Qur'ani inatuthibitishia hilo kwamba malaika la yaasuna Allah, kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu.
Unaposemaga malaika nilinde, hapo nakuwa hujamwamrisha.
Kwanza huwezi kusema malaika ni linzi kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Unayeomba ulinzi ni Mwenyezi Mungu, ndio anatakiwa kuomba ulinzi. Unajua tofauti ya sisi Waislamu na Wakristo ni hivi. Biblia inaonyesha kwamba hata shetani ana malaika zake.
Ndio.
Kusoma katika Ufunuo
Ndio, shetani.
kwamba shetani alikuwa na malaika zake, kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake, na yule joka ambaye ni Ibilisi alikuwa naye na malaika zake. Sasa Biblia inaonyesha kwamba hata shetani naye ana malaika, lakini katika Uislamu vitu hivyo hakuna, kwamba malaika ni wa Mwenyezi Mungu tu, na si kwamba malaika wanafanya kazi ya kuwalinda binadamu, sio kweli. Wapo kila malaika ana kazi yake.
Malaika sio wanaowalinda binadamu.
Sio kila malaika kwamba kazi yake ni ulinzi.
Okay, lakini kuna malaika wa ulinzi.
Yaani kila malaika ana kazi yake. Ukisoma Qur'ani mfano sura ile ya 56 au 96, ambao wapo malaika ambao kazi yao ni kuzishika arshi ya Mwenyezi Mungu. Yaani arshi ni kiti cha enzi, kwamba kazi yao tangu wameumbwa wao wanakishikilia kile kiti tangu wameumbwa. Lakini pia wapo malaika ambao kuna kazi wanazifanya, kwamba malaika wanaweza wakafanya kazi miaka 70,000. Baada ya hapo wanaondoka, wanakuja wengine, na inaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo idadi ya malaika ni wengi kuliko hata majini wala binadamu.
Na hawazaliani.
Hawazaliani kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuna malaika, hayupo mwanaume wala mwanamke.
Okay.
Hawakupewa jinsia. Na Qur'ani pia inatueleza hivyo kwamba kuna watu walikuwa wanafanya kama malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu. Unaona? Sasa Mwenyezi Mungu akawa anauliza, kwa hiyo Mwenyezi Mungu ina maana amefanya kwamba nyinyi hao hao wa kiume hao wa kike. Kwa hiyo malaika hawana jinsia na hawakupewa matamanio. Kwa hiyo wanafanya amri. Kwa hiyo kuna malaika kazi yao ambao labda wamewekwa kwa ajili ya ulinzi wa wewe. Kuna malaika kazi yao ni kuandika unayoyafanya mema, kuna mtu anaandika kwenye kitabu cha mambo mema. Mabaya, kuna malaika anaandika kwenye kitabu cha mambo mabaya. Kwa hiyo kila malaika amepewa. Kuna malaika kazi yao ni kuwachunga wanyama au kufuatilia baadhi ya mambo. Kwa hiyo wana kazi tofauti, kwa hiyo ziko idara nyingi. Na ndio maana yupo malaika wa kutoa roho. Huyu kazi yake ni moja tu. Na huyu malaika pia ana watumishi.
Okay.
Kwa hiyo wapo ambao wanamsaidia, japo anayetoa mwenye uwezo wa kutoa roho ni Mwenyezi Mungu, lakini pia amewapa watumishi kwa amri yake. Kwa hiyo malaika wako wengi, na yupo mkuu wa malaika, mfano malaika Jibril ndio bosi wa malaika zote wote, yeye ndio bosi. Kwa hiyo unaposema kwamba kwa nini wasitumie malaika, malaika hawezi kutumiwa na binadamu, haiwezekani, kwa sababu malaika amri wanapokea kwa Mwenyezi Mungu. Na ukisoma Qur'ani sura ya 18 aya ya 64 kama sikosei, surati Maryam, kwamba Mtume swalla salama kuna siku moja alikuwa kuna kitu anakisubiri, lakini malaika akawa hakuja. Kuna kisa kipo sura ya 19. Kwa hiyo malaika pale akasema kwamba sisi hatuteremki ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. 19. Mtume alimtaka Jibrili, Qur'ani sura ya 19 64. Mtume alimtaka Jibrili awe anamjia mara kwa mara, basi akamwambia, wala hatuteremki ila kwa amri ya Mola wako, anayoyajua yaliyoko mbele yetu na yaliyoko nyuma yetu na yaliyomo katikati yao, na Mola wako si mwenye kusahau. Japo kitafuta ndani ya Biblia kuna sehemu Mungu anasahau, ila Qur'ani sifa ya Mwenyezi Mungu huwa hasahau. Sababu kuna watu wanasema Mungu alisahau nini akamtuma Muhammad. Huwa mara nyingi napenda kutumia aya hii kwamba sifa ya Mwenyezi Mungu hasahau. Ila ukisearch kwenye Biblia Mungu amesahau, ilo andiko unalipata. Ingawa naambia labda kwenye Biblia huko ndo Mungu ana kawaida ya kusahau, ila Mungu haswa aliyetuumba sisi na nyinyi hawezi kusahau, sio sifa yake. Kwa hiyo hapa mtume alikuwa anamtaka malaika awe anakuja mara kwa mara, lakini akampa jibu kwamba huwa hatuteremki ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo malaika hauwezi kuamrisha. Kwa hiyo majini tunaishi nao katika jamii yetu, kwa sababu nao wanaishi. Kuna majini mateja, kuna majini wavuta sigara, kuna majini sijui nini. Kwa hiyo tabia walizokuwa wanadamu na majini nao wanazo hivyo hivyo.
Okay.
No.
Mtu ambaye ana uwezo wa kuongea na majini kama ulivyosema alikuwa Suleiman, lakini tunaona na Waislamu nao wana uwezo wa kuongea na majini kama hivyo ulivyothibitisha mwenyewe. Kwa hiyo maana yake kama tunapokusemaga kwamba Waislamu wanayatumia majini bado ni sahihi.
Katika nini sasa?
Sema inakuwa haijatajwa, lakini maana yake kama yupo Muislamu ambaye anaweza kawa labda mpotofu kama tulivyokuwa tunaona huku kwenye hiki kitabu, naye anaweza kawatumia vile vile hata katika uovu, lakini hata katika mazuri wanaweza kawa.
Anasema hivi, katika mazuri ambayo nayosema kwenye tiba huwa tunawatumia kuwaamrisha kufanya mambo. Labda namwambia wewe toka kwa jina la Allah, unaona, ondoka au fanya hivi, kwa sababu muda mwingine mtu anapokuwa ametumika nguvu za giza huwa labda kuna uchawi kalishwa. Muda mwingine unaweza ukamwamrisha atoke tu alafu mpe dawa atoe vile. Lakini kuna mida unaweza kutumia kisomo hicho hicho, yule yule shetani yule jini akaamua kufanyaje?
Maana wale jini, majini mnaowatoa sio majini wazuri.
Yaani jini yoyote anayemwingia mtu sio jini mwema. Yaani kama jini anamuingia mtu sio mwema. Japo wapo majini ambao amemuingia mtu lakini haikuwa hajui kama ni makosa. Na kuna wengine muda mwingine sisi unaweza usitumie nguvu sana kumtoa sheitani. Unaweza ukamlingania kwanza, unamfahamisha kwamba kumuingia binadamu ni makosa, na hata kama amekudhuru, kwa sababu wapo majini ambao wanaoingia watu, labda umetema mate tu kamtemea kwa hasira akakuingia, lakini hajui kumbe wewe humuoni na wewe huoni chochote kweli. Kwa hiyo majini kama hawa wanaweza kumuingia, ukamwambia kwanza ni makosa, umemwingia ukimakosa, umemwadhibu kimakosa, yeye hakuoni. Utamkuta yule jini ataanza kulia kwamba mimi nilikuwa sijui kama ni makosa, kwa hiyo nifanyeje? Waambie sasa mtoke huyu mtu, na unamwapisha. Ukishamwapisha anaondoka. Sasa nyingine hata kutumia nguvu, hata dawa kutumia.
Sasa
Ishawahi kutokea na watu walikuwa na wanalumbana kwamba kulikuwa kuna itilafu pia za mashekhe. Unaona baadhi yao kwamba wapo baadhi wanasema kutumia katika mambo ya kheri ni sawa. Baadhi ya vitabu vimenukuliwa, japo sitaki kuvizungumza kwa sababu mijadala tayari ishapita. Kwa hiyo kuna vitabu vishai kunukuliwa kwa kina Ibn Taymiyyah, lakini sehemu kubwa, na Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni tu, sio wa siku nyingi sana, kwamba hakuwa swahaba yule, walikuwa ni mashehe tu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba unaposema jini wema wanatumika hivi, sio kwamba wale ni vyombo vya utumishi kama vile labda ni mbwa, unafuga mbwa kwa ajili ya ulinzi nyumbani, hapana. Kwa hiyo ni kama, ndio maana nikasema majini wako kama binadamu, wana ulimwengu wao pia ambao wanaishi. Kwa hiyo wapo baadhi maeneo wana serikali zao, Na wana mambo yao. Kuna ambao tunaishi nao katika mazingira tunaoishi sisi. Wapo ambao wanaishi baharini, wapo wanaoishi katika milima, wanaishi katika mapango na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tofauti na sisi binadamu, wao kwa majini kuna sehemu nyingine wana uwezo wa kuishi. Lakini sisi vitabu vimetufundisha vingi tu kuhusu majini na athari zao. Kwa mfano hapa na kitabu kimoja kimeandikwa Wiqayatul Insani minal Jinni washaitani, kwamba tafsiri yake inasema kinga ya mwanadamu dhidi ya jini na shetani. Kwa hiyo jini ni kiumbe mwingine, shetani ni jambo lingine. Na ndio maana ingekuwa jini yote ni shetani, ungesingesema jini na shetani, ungesema tu shetani au jini.
Sawa, kwa hapo hapo tu hata hiyo title yenyewe nayoiona hapo. Kinga mwanadamu dhidi ya jini na shetani. Yaani atakuwa mwanadamu jikinge na jini.
Sasa
manake lazima kuna ubaya. Kwa nini ujikinge na kitu ambacho sio kibaya?
Aha, vizuri. Kwamba hapa wameelezewa, hii inaonyesha kwamba jini na shetani. Anaweza kawa jini amekuingia.
Ndio.
Lakini huenda labda amekuingia kimakosa, yeye mwenyewe hajui. Unaona? Kwa hiyo kuna ambaye ni shetani moja kwa moja.
Sawa.
Lakini kuna jini ambaye inawezekana kakuingia tu kwa kutokujua na ukajikuta unapata madhara, yeye hajui. Kuna ndio maana majini wengine unaweza kumsomea akakwambia, mimi huyu ni rafiki yangu, mimi nimempenda. Sasa hajui kwamba wewe umempenda wakati mwenzio anaumia. Ndio maana ikawekwa kinga dhidi ya jini na shetani.
Sasa kama kuna majini wema, kwa nini natakiwa tujikinge na majini? Kumbuka hapo kuna jini na shetani. Ndiyo. Na huyo jini aliyetajwa hapo hajatajwa kwamba ni mbaya au ni mzuri. Kwamba tu tujikinge na jini kwa ujumla wake.
Kwa sababu hawa ni viumbe ambao sisi hatuwaoni. Na anaweza akakuingia saingia, kwa sababu jini mwingine anaweza kawa kazaliwa muda huo huo, kazoea kuona wazazi wake wanaishi katika mili ya watu, naye kazaliwa anaishi humo humo, hajui chochote. Na ndio maana unatakiwa inapotolewa mawaidha, tunaposoma Qur'ani, mara nyingi zinawaathiri sana majini. Kuna siku moja tukiwa katika mjadala mmoja na Wakristo,
zinawaathiri majini hata wema unaposoma Qur'ani.
Jini mwema hawezi kuathiriwa na Qur'ani.
Na doubt kwamba kuna jini mwema, kwa sababu kwa vyote tunavyoviongea hapa bado hatujampata jini mwema.
Nasema hivi, majini wema wapo. Majini wema wapo na wanafanya mambo yao, wana ulimwengu kama nilivyosema, wana ulimwengu wao wa maisha yao.
Ndio.
Na wanafanya shughuli zao. Kwa unapoona majini wapo mainjinia, wapo wataalamu fulani, wapo nani. Lakini sisi binadamu tumewazidi. Japo wao kuna mambo ambayo Mungu amewapa uwezo ambao sisi hatuna. Lakini sisi tumewazidi pia maarifa, hata elimu. Lakini wapo majini ambao pia wana elimu kubwa kushinda hata binadamu. Kwa sababu kuna majini nao wamesoma, wana taaluma. Kwa hiyo jini akiwa ni mfanya ibada, afu wewe binadamu ufanye ibada, yule jini anakuwa bora kuliko wewe, kwa sababu tayari anatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mfano, hebu nikusomee ukurasa wa 80, ukurasa wa 100. Ukurasa wa 102, kitabu hiki Kinga ya Majini. Kinasema hivi: sampuli ya sita ya familia ya majini. Mwanamke mmoja alikuwa mgonjwa sana. Mumewe akazunguka naye kwa madaktari wa kila aina, lakini hakupata nafuu. Akaenda kwa kijana mmoja anayetibu watu kwa Qur'an dhidi ya majini. Akamsomea mwanamke yule, jini akazungumza, ambaye jina lake jini huyo aitwa Joji. Huyu jini ni Mkristo. Kwa maana nilimsomea Ndacha siku aliposoma kitabu cha Ulimwengu wa Majini, nikamwambia jini huyo hapo si Mkristo, huyo kasilimishwa. Unaona? Anasema nikamsomea mwanamke yule, jini akazungumza na jina lake jini huyo aitwa Joji.
Lakini bado ni jini mbaya.
Lakini ni jini Mkristo.
Sawa, lakini ni mbaya.
Ndio.
Kwa sisi
sikamwingia mtu tayari.
Ndio.
Anasema akamkinaisha ili asilimu, akasilimu. Kisha akamweka pamoja na majini Waislamu katika msikiti fulani. Baada ya miezi miwili hivi, yule mwanamke akawa mgonjwa kwa mara ya pili. Mumewe akanijia, nami nikaenda pamoja naye nikamsomea. Jini akazungumza kwa sauti wazi wazi, unataka nini kwetu? Nikamuuliza, unaitwa nani? Akajibu, Yohana. Unaona Mkristo wa pili huyo.
Sawa, lakini bado mbaya.
Ndio, huyu kaja kumuingia mtu tena. Nikamuuliza, kwa hivyo wewe ni Mnasara, yani Mkristo? Akajibu ndiyo. Nikamuuliza, kwa nini umempagaa mwanamke huyu? Akajibu, kwa sababu nyinyi mulimchukua mwanangu Joji na mkamsilimisha, nimewajia ili niwaadhibu. Kwa hiyo sasa huyu alikuja kwa jeuri kwa sababu mwanae aishabadilishwa imani. Alikuwa akatolewa kwenye Ukristo kaingia kwenye Uislamu.
Akakinaishwa pale, akawa ameona Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu, akaanza kufanya ibada na akaacha ule uasi. Unaona? Anasema akasema bora nisikusumbue na unyamaze. Anasema bora usinisumbue, jini anaweka mkwala na unyamaze. Nikamuuliza kwa nini? Akajibu kwa sababu mimi ni katika makasisi wa kanisa katika majini, yaani ni mmoja katika wanazuoni wao. Vipi nitasilimu? Unaona? Kwa hiyo muda mwingine hata wengine wanaleta ubishi kuusilimu, kumbe anakuwa ni jini yuko kichwani.
Lakini jini mbaya. Nyinyi Waislamu ndio mna majini wazuri.
Anasema asiseme kwamba nyinyi, ngoja nitakufafanulia vizuri hilo. Nikamwambia
Kumbuka hata unayotoa wanaohusiana na Ukristo bado ni majini wabaya tu. Bado sijampata jini mzuri.
anasema hivi, tutaenda mpaka kwenye majini ya wema, tutaenda na tutatoa haya kabisa.
Ndio. Okay, sawa.
Unaona? Anasema nikamwambia kwa hiyo nielezee unasara, yani Ukristo, kisha nami nitakuelezea Uislamu. Kwa hiyo hapa sasa kawa wanalinganiana hoja sasa. Anasema yeyote atakaye mkinaisha mwenziwe atamfuata, lakini kwa sharti tusifuate matamanio anasema tutakase nia na tumuombe Allah atuongoze sote katika haki. Kwa hiyo hapa sasa ni mashauriano baina ya jini na binadamu. Huyu jini yupo katika mwili wa mtu, akasema umesema kwa uadilifu, kwanza nieleze wewe kuhusu Uislamu. Nikaanza mazungumzo yangu na sasa hii nakupa ni mfano ambao sisi tunaoyafanya katika tiba. Unaona? Kwa sababu muda mwingine tunawalingania majini wa Kristo ili wasilimu waache uovu. Unaona? Nikamkinaisha nikambainishia uzushi ambao wao wana imani nao, na huku yeye akijadili kisha akitosheka. Nilikuwa siendi katika nukta nyingine ila baada ya yeye kunikinai na nukta, anasema na nukta ya kwanza, kisha nikamwelezea Uislamu, sifa zake, utukufu wake, kufuata kwake katika kila zama na wakati wa kuambatana kwake na akili. Akaniambia nisomee sehemu katika Qur'ani, nikamsomea kauli ya Allah. Katika kauli ya Allah nitaenda kwenye tafsiri moja kwa moja, na hii ni aya sura ya 5 ya 82 mpaka 85. Anasema bismillahir rahmanir rahim, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu liyahuda walladhina ishtaraku walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddata lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qisisina wa ruhbana wa annahum la yastakbiruna wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara. Labda niishie hapo hapa. Mbao tara ayunihum tafidhu minad-dam'i. Kwa hiyo niende katika tafsiri, nasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na mchao Mungu, na kwa sababu hao manasara hawatakabari, hawajivuni, wakiona haki huifuata. Naifupisha hapo, anasema nilipomaliza kuisoma. Kwa hiyo Sheikh sasa ndio alikuwa anamsomea huyo. Nilipomaliza kuisoma aya hizo, kusoma aya hizo, akawa anasema nimeamini, nimeamini, nimeamini. Nikamuuliza, umeamini kwa moyo wako ama kwa kumwogopa yeyote? Akajibu, wewe huwezi kuniaminisha kitu, nimemwamini Allah kwa ikhlasi, kumtakasia dini. Kwa hiyo huyu jini baadaye alisilimu. Kwa hiyo akamtoka yule mtu, akatoka akaenda akiwa anafanya ibada. Yule mwanamke akapata fahamu na alikuwa hasikii chochote. Jambo la kustaajabisha ni kwa mwanamke huyu alikuwa haamini kuwa jini anaweza kumpagaa mwanadamu. Baada ya mwezi mmoja hivi, yule mwanamke alikuwa mgonjwa tena. Nikaenda pamoja na mumewe nikamsomea Qur'ani. Jini mwanamke akatamka, Nikamuuliza, bismillah, jina lako nani? Na haya ndio masharti katika ruqya, kwamba unaweza ukataa kumuuliza lakini lazima utaje jina la Mwenyezi Mungu. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Akajibu, akamuuliza, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, jina lako nani? Akajibu, Mariamu. Nikamuuliza, kwa nini umeingia kwa mwanamke huyu? Akajibu, naadhibu kwa sababu ya mume wangu na mwanangu ambao mmewaingiza katika dini yenu. Kwa hiyo huyu alikuja naye kwa hasira.
Sawa.
Sasa kuna kisa kimoja kule Mtwara. Tuliwahi kufanya muhadhara mmoja kipindi cha nyuma kidogo. Kuna kijana mmoja wa Kimakonde akaingia katika Uislamu. Kwa hiyo kufika nyumbani, baba yake aliposikia kwamba mwanae amesilimu, unajua kuna wale Makonde wa asili ya Msumbiji, akaja na panga kwenye muhadhara, akaanza kusema kwa lugha yao, yani Kiswahili cha kule kilivyo, aliyenchilimicha mwanangu anchilimue. Akajiuliza kunchilimua ndio nini? Wakatuambia yani huyu anataka mliyemsilimisha mumrudishe kwenye Ukristo. Kaja na panga, tukamwambia mwanao kaamini. Ndio mfano wa hawa majini wanavyofanya. Kwa hiyo huu ni mfano ambao nimekupa ruqya za kisheria zinazofanyika. Mara nyingi tunapowasomea huwa tunawauliza na kuwalingania wale majini.
Sawa.
Na unaweza ukajua baadhi mambo mengi na mambo wanayoyafanya, na ukawa umemsaidia yule mgonjwa kupona na yule jini akaondoka kwa uhakika. Sio kwa makelele tu. Kwa hiyo kuna dawa pia zinazotumika za kisheria ambazo zimewekwa. Lakini pia kingine niseme kwamba nitakupa hadithi kwa sababu siishie kwenye maneno tu. Labda
Pengine tutambahatisha jini mwema ambaye amefanya wema.
Majini wema mimi nakupa haya tu. Ngoja nikupe haya kwanza. Tuone majini wema. Yaani kwa mujibu wa aya za Qur'ani sura ya 72 aya 18.
Sawa.
72:18. Hawa majini wema wapo tu.
Sababu ni sawa na tunavyosemaga kila kitu kina ubaya na wema. Unakuta kuna mbwa ye anang'ataga tu, lakini kuna mbwa ambao ni marafiki wa binadamu. Sasa unapokuja kukutana labda na mbwa ambaye ye kila aina, yani kila mbwa utakayekutana naye yeye ni mbaya tu. Kila unayekutana naye ni mbaya tu. Unaaminije kwamba kuna mbwa wazuri kama kila mbwa unayekutana naye ni mbaya?
Kwanza nilitaja ile 51 56. Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, 51 56.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Kwanza uelewe sababu za majini kuumbwa na sisi binadamu. Yani the main purpose. Yani sababu za msingi za kuumbwa mwanadamu na jini, kwamba Mwenyezi Mungu alituumba tufanyeje? Sababu, na ndio mara nyingi sana tunapowasomea huwa tunawaambia kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Unaona? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sababu za msingi za kuwaumba majini na binadamu sisi ili tufanye ibada, yani tumeletwa tufanye ibada. Ndio maana wanapokuwa waovu tunawalingania. Kwa mara nyingi majini mao wanasikiliza mawaidha, wapo majini wanaopenda muziki, wakisikia muziki nao wanaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo hii ndio hoja ya msingi. Sasa kuhusu majini wema, nakuja kwenye Qur'an. Qur'an sura ya 72 ya 18. Mwenyezi, naanzia kwanza, nianze moja. Sema ya Muhammad, imefunuliwa ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika ni tumesikia Qur'ani ya ajabu inayoongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Kwa hiyo ukija hapa kwenye hii hoja hapa kwanza, majini unaonekana itikadi yao zamani ilikuwa ya Kikristo, walikuwa wakiamini Mungu ana watoto.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kusilimu walivyoisikia Qur'an, hapa mtume mwenyewe kabla hajajua kama imekutana majini.
Ndio.
Na hapa mtume alikuwa ameenda siku moja katika soko inaitwa soko la Ukadhi, wakati anaisoma hii sura. Kwa hiyo majini waliposikia wakastaajabu sana kusikia maneno ya matukufu ya Mwenyezi Mungu. Na hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nao wakajua kumbe huku kuna wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wanaongea maneno ambayo hayafai. Nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu. Na hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu wakijikinga kwa wanaume miongoni mwa majini. Unaona sasa ndio makosa kwamba walikuwepo Wanaume wakijikinga miongoni kwa wanaume wa kibinadamu wa majini. Kwa hivyo wakawazidishia taklifu kama hivi wenye pepo wakataka hao mapepo kuchezewa ngoma na kuchinjiwa wanyama. Haya ndio yalikuwa makosa walikuwa yanafanyika hivyo. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kurekebisha. Labda kuna kauli nilisikia usema, mbona Qur'ani inaonyesha kabisa kuna sura ya majini kabisa. Hii sura imewekwa kwa ajili ni utambulisho wa hawa viumbe, kwa sababu vitabu vilivyopita hawakuweka wazi hawa viumbe wa vipi wanaishi, wanatakiwa waishije. Kwa hiyo watu wanahukumu tu ni viumbe wabaya, wakati wanatakiwa walinganiwe. Lakini ukija kwa hoja ya Yesu pia, Yesu anasema elendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila jini, naye si kiumbe. Kwa hiyo akihubiriwa ni makosa kwa mujibu wa maneno ya Yesu.
Sisi kwetu tunaonaga ni makosa kwa sababu wao, yani ukurasa wao umefungwa, wanachosubiria ni hukumu. Hakuna cha kusema kuna siku ibilisi atatubu au jini atatubu ili arudishwe kwenye tuseme kwenye upande wa kufikiriwa. Kwa mfano sisi wanadamu leo hata kama niwe na makosa gani, nikishatubu yale makosa maana yake nasamehewa na rudi kwenye njia kuu. Wao sisi watu tunahesabu kwamba walishakosa, hawawezi tena kuja kutubu warudi katika mstari.
Kwani hakuna sehemu wanatii? Hakuna sehemu majini wanatii, mapepo wanatii. Amri yoyote inatolewa na Mungu au mitume hawatii.
Wao wanatii yani kwa kunyamaza kwamba labda walikuwa wanafanya fujo wasifanye fujo.
Kwa sababu ni kutii.
Hiyo kutii kwamba wanaamini.
Kuamini.
Mimi sijui kama wapo wanaamini, lakini sisi tunachojua sawa sawa tulisoma haya.
Maana juzi tulisoma haya kwamba wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja na mashetani nao waamini na kutetemeka.
Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo mashetani pia wanaamini kwa mujibu wa Biblia.
Sawa.
Sasa kuhusu kutii, wewe si unatii amri za Mungu?
Ndio.
Na majini nao wanatii hawatii?
Kwamba wanatii amri za Mungu. Mi kwangu naona hawatii kwa sababu angekuwa wanatii wasingekuwa wanatuingiaga. Yaani tusingekuwa tunaonaga uovu wote unaohusisha wao. Ukimtaja jini, yani ukimtaja jini hata kama wewe encounter yako kuhusiana na jini, utamtaja katika ubaya, hutamtaja katika uzuri, tofauti na hivi vifungu ambavyo tunasoma hapa katika Qur'ani. Hutamtaja kwamba kuna jini alifanya hiki na hiki, tukaona kama hii revelation yake huyu jini alikuwa ni mzuri.
Tutakuja kote.
Tofauti labda tutamtaja tu Suleiman kwamba aliwatumia katika kupiga vita au labda hivyo kumpa utajiri sawa, lakini jini aliyefanya uzuri kwamba huyu jini bwana hiki alichofanya ni chema. Hivyo tumeona tu hivyo unaongeaga nao, unawaambia mtoke huyu mtu, ni maana yake ni kwenye ubaya. Alimuingia bahati mbaya, lakini anatakiwa atoke ni kwenye ubaya. Kwenye uzuri wa majini tukitoa tu hapa kwenye Qur'ani kwamba walisilimu, walisikia wakaipenda Qur'ani wakasilimu na wakaongea hayo wanayoyaongea, hatutawapata sehemu nyingine majini wakiwa katika ubora. Yaani naona wote tu wapo katika ubaya. Umeona tumewatoa mpaka huko kwa wachungaji, sijui wanawatumia, sijui maaskofu wanawatumia katika ubaya. Yaani kupotosha tu neno la Mungu, ila sio katika uzuri.
Nimesema hivi. Kwa hiyo wewe umesema wewe si binadamu, unatii sheria za Mungu.
Ndio. Ndio.
Ni binadamu wote wanatii sheria za Mungu?
Sio wote.
Kwa hata majini ndio hivyo hivyo, wapo wanaotii na ambao hawatii.
Sawa.
Kwa hiyo hukumu wote hali ya kuwa sio ambao hawajafanya makosa wote, utakuwa unaonea.
Sasa wasiofanya makosa katika ukitoa tu hapa labda tuseme katika hii Qur'ani au tuseme katika Biblia kwamba hivyo vitabu vya kale, wasiofanya makosa ni wapi?
Mfano,
Kwa sababu binadamu kisema leo nikuletee anayefanya makosa na kutajia kabisa fulani, anayefanya mazuri na kutajia kabisa fulani. Ila majini kwamba wewe umewahi kuona labda hata katika tu labda kusikia kwamba huyu jini alikuwa anafanya jambo zuri, utakuta ni katika labda tu story
kwanza tunaongea viumbe ambao hatuwaoni.
kabisa.
Sawa eh? Viumbe ambao hatuwaoni. Lakini kingine tumeona kwamba kwa mujibu wa hoja yako kuhusu wema, hapa tutamalizia. Hapa nimeweka pointi kwanza, ila narudi kumalizia hao majini wema wanaowataka. Lakini kwanza nataka nijue kwa mujibu wa Biblia, kwani pepo huwa hawatii? Tumekuuliza wewe binadamu si unatii? Kakuuliza binadamu wote, ukasema sio wote. Kwa hiyo kuna baadhi wanatii, kuna baadhi hawatii. Kwa hiyo siwezi nikahukumu kwamba eti kwa sababu kuna mwanadamu hatii ndio nikuhukumu na wewe hali ya kuwa unatii. Kwa hiyo majini nao wako kama hivyo. Kama sisi binadamu, nataka kwanza, ndio nataka watu waelewe kidogo kidogo. Sasa kwenda haraka sana kwenye hoja, nataka kidogo kidogo hapa tunaendelea kidogo kidogo. Sasa je, kwa mujibu wa Biblia majini mapepo hawatii?
Yaani iwe kwa mujibu wa Biblia, iwe kwa mujibu wa chochote. Kwa sisi wa Kristo jini kwetu ni mbaya, awe anatii au hatii.
Nasema kwa mujibu wa vitabu. Najua Wakristo nyinyi hamfuati Biblia. Kwa mujibu wa vitabu, Biblia.
Kutii. Wewe
Yaani kwa mujibu wa Wakristo nyinyi kuna dogma.
haya sawa, hata
Nyinyi mnajifunza dogma, dogmatism ambazo hizo unaweza ukaaminishwa tu ambao kwenye kitabu hakuna.
ndio. Sawa.
Hizo ni dogma. Sasa nasema kwa mujibu wa kitabu. Je, majini hawatii?
Tumeona hata hapa kwenye Qur'ani kwamba wanaitii, walisikia Qur'ani wakaipenda wakatii.
Hebu 10:17 Luka.
Sawa, hata hivyo tutakuta wametii, lakini sio kwamba tutaona ni wazuri.
Hata tukiwakuta wametii bado hatutawaona kwamba ni wazuri. Ni kama ulivyowasoma huko, lakini wewe mifano yako yote uliyoitoa umeonyesha kwamba majini ni wabaya.
Wewe soma. Soma
Ukitoa tu kwamba hivyo ulivyonisomea 16
10:10, 17.
sawa, anasema hivi Luka Mtakatifu. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Hapo wamesema pepo wachafu. Sasa wamesema pepo tu.
Wanatutii kwa jina lako. Ngoja kwanza nirudi hapa hapa muktadha wa hii 17. Kwamba kwa vyovyote vile inavyoonekana pepo walikuwa hawatii au huwa hawatii, lakini kwa jina la Yesu hapa walitii.
Walitii nini?
Sijajua alichoambiwa huko, lakini kwamba wao walifurahi.
Lakini tumeambiwa kwamba wanatii. Sawa?
Ndio.
Kwamba ndipo wale 70 wakarudi kwa nguvu wakisema hata pepo wanatutii kwa jina nani?
Lako.
Kwa hiyo wamehubiriwa wakaelewa, na ndio maana kwa mujibu wa Biblia Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mkauhubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa leo mkionekana mnawabagua hao, tena nyinyi mtakiwa Wakristo tuwakute Mikumi pale mbuga za wanyama wanahubiria simba na tembo, kwa sababu kwa maneno ya Yesu anasema kwa kila kiumbe.
Sawa.
Lakini sisi kwa mujibu wa Qur'an, mfano kuna aya nimalizia kuisoma kwamba Qur'an Mwenyezi Mungu anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Lakini si hata Waislamu wanasemaga kila kiumbe ni Muislamu na kila kiumbe kina sujudu.
Hakuna Muislamu anasema kila kiumbe ni Muislamu.
Tuseme sijui ni Qur'ani au nini, lakini tunajua kwamba kila kiumbe kina sujudu.
Kuhusu kusujudu labda 22:18.
Ndio. Kwa sababu kusujudu si mnasemaga ni ya Waislamu.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Unasema ni Waislamu.
Ndio.
Tutaenda kwenye Biblia. 22 utanifunulia huko.
Sawa.
Sura ya 20. Ngoja twende 22:18 kwanza Qur'an.
Ndio.
Anasema bismillahir rahmanir rahim. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu ma fi samawati wa ma fil ardi washamsu wal qamaru wan nujumu wal jibal washajar. Labda niende kwenye tafsiri. Nasema, je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni na kilichomo ardhini, na jua na mwezi na nyota na milima na miti na wanyama na wengi miongoni mwa watu, na wengi pia imewalazimu adhabu ya Mwenyezi Mungu, na ambao Mwenyezi Mungu amewafedhehesha basi hakuna atakayempa heshima. Kwa yakini Mwenyezi Mungu hufanya apendalo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, yani viumbe wengi, na ndio maana hata kuna baadhi ya aya kusoma katika sura ya 6 pale kwamba hata ndege wanapozikunjua mbawa wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Kila umma tumeupa taratibu zake za ibada. Kwa hiyo hata pia wanyama wamepewa taratibu zao za kuabudu. Kwa hiyo ndio maana kila kiumbe, na ndio maana naambiwa ukisoma katika sura Radi pale kwamba mpaka vivuli vyao, yani mfano wapo makafiri, na ndio maana hapa Mwenyezi Mungu anasema wengine imewapasa adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu wanakataa kusujudu. Lakini Biblia nayo inasemaje? 22:18 kuanzia hapo 9, anzia 9.
9 anasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mtumishi mwenzako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Kwa hiyo kwa mujibu wa hapo tunaona Yohana wa Zebedayo alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, ambao kwa sasa kijiografia ni Cyprus, alimuona yule malaika ambaye alikuwa akimletea yale maono, akainama ili amsujudu. Akamwambia, tazama usifanye hivyo, mimi ni mjoli wa ndugu na manabii. Lakini wale washikaa maneno ya unabii wa kitabu hiki msujudieni nani? Mungu. Kwa hiyo na wewe unayeamini Biblia unatakiwa msujudie nani? Kwa hiyo hoja ya kuhusu kusujudu ni amri ambayo anatakiwa Mungu ameamrisha ifuatwe.
Ndio, nyinyi mnasemaga viumbe wote ni Waislamu.
Nani kasema viumbe wote Waislamu?
Si nyinyi mnasemaga sisi binadamu tunapozaliwa wote tunakuwa Waislamu.
Kwani viumbe? Ukishasema binadamu sio viumbe, kwani ukishasema binadamu ndio umetaja viumbe wote?
Okay.
Yaani binadamu si tumezaliwa katika fitra. Ngoja hilo sasa nilijibu vizuri kwa mujibu wa hadithi. Fitra ukurasa 900. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi 1702. Hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna anayezaliwa isipokuwa anazaliwa katika fitra. Ni wazazi wake wawili ndio wanamfanya awe Yahudi, awe Mnasara, yani Mkristo au Majusi, kama anavyozaa mnyama aliyekamilika. Hivi mnamuelewa katika hao aliyezaliwa amekatika sikio Au kiungo kingine? Kisha Abu Huraira akasema, ndiyo umbile Mwenyezi Mungu aliyewaumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu, sio viumbe wote, umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini ya haki, ambayo ni Qur'an sura ya 30 aya 30 ikaunganishwa na hadithi. Kwa hiyo hata wewe ulipozaliwa ulikuwa Muislamu, ila ulivyochukuliwa kwenda kubatizwa tu ndio umehamishwa kutoka kwenye imani ya Kiislamu ukaingizwa upande mwingine. Na ndio maana leo hata makanisa pia, mtoto kama hajabatizwa anahesabika huyo ni Muislamu. Mababa maaskofu wanajua hilo.
Sisi tunasemaga ambao bado hawajabatizwa ni wapagani.
Ni wapagani.
Wakiwa bado hawajabatizwa.
Kwani mpagani ni mtu wa namna gani?
Mpagani ni mtu ambaye yani bado hana, tuseme bado hajaamini kuhusiana na Mungu, kuhusiana na neno la Mungu.
Kwani mtoto anapoenda kubatizwa anakuwa ameamini au mnamwaminisha?
Kama akibatizwa vile kakiwa katoto kadogo vile, vile ni msingi anaowekewa, sio kwamba pale ndo tayari. Ule ni msingi anaowekewa kutoka kwa wazazi wake kwamba huyu itabidi aje asome mafundisho ya Ukristo ili aamini Ukristo. Sio kwamba pale anakuwa ameshaamini, kwa pale anakuwa bado hajaamini.
Kwa hiyo hajaamini pale. Kwa hiyo anakuwa bado ni mpagani.
Na ndio maana anakuja anakuwa bado hajaamini ila yupo kwenye msingi.
Kwa hiyo bado ni mpagani kwa kauli yako ya kwanza. Kwa hiyo anakuwa bado ni mpagani.
Kwa kauli yangu ya kwanza, yule bado hajaamini na bado ni mpagani.
Kwa yule mtoto akizaliwa anazaliwa mpagani.
Mtoto yani unapozaliwa, si unazaliwa na ile dhambi ya asili. Ukiwa na dhambi ya asili maana yake bado hujaamini neno la Mungu. Bado hujamwamini Yesu Kristo kuwa njia na Mwokozi. Ukishampokea Yesu Kristo ndo hapo unakuwa Mkristo.
Na hii dhambi ya asili inapatikana vipi?
Dhambi ya asili inapatikana kwa sababu Adamu na Hawa walivunja ile amri ya Mungu aliyowakataza wasile tunda wakala. Ile ndo dhambi ambayo tunairithi vizazi vyote.
Hebu 18:20 Ezekieli.
Anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu mwenye uovu utakuwa juu yake.
Uone sasa inapinga hiyo dhambi ya asili hapo.
Dhambi ya asili ilishaandikwa tangu mwanzo. Kwa ile tuko ndio
Kwa mujibu wa andiko hili, dhambi ya asili inapatikana hapo kwa sababu baba hatachukua uovu wa mwanae wala mwana hatachukua uovu wa nani?
wa baba.
Sasa inakuwaje mimi na dhambi ya asili hali ya kuwa baba ndo anatakiwa? Yaani ina maana mfano baba ndo kaiba, akamatwe mtoto apelekwe jela kwa sababu baba yake kaiba. Inawezekana kweli? Hamuoni kwamba hayo ni maneno ambayo sio sahihi?
Ni maana Mungu kwenye Biblia anasemaje? Mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu, huwapatiliza. Tena ile ilikuwa kwenye Sabato ile, huwapatiliza dhambi za mababa, yani mpaka kizazi cha tatu.
Hayo sio maneno ya Mungu. Yaani haya maneno unayozungumza wewe yanakuwa sio ya Mungu. Kwa sababu eza utanukuu maneno ya Paulo ndio anasema. Lakini mfano, hebu 1:26 wa Korinto wa kwanza.
1:26 Wakorintho wa kwanza. Hayo maneno tena ya Paulo. Anasema hivi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wagiriki ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Unakubaliana na hilo andiko? Unakubaliana na andiko la Paulo hapo? Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Nakubaliana.
Yaani Mungu ni mpumbavu kuliko hata binadamu.
Mbona sasa hapa Kiswahili
Soma sasa kiweke vizuri.
si hapa kabisa anachosema, yani kwa mfano mwanadamu anaweza akawa na akili sana sana kabisa, mkamsifia huyu ana akili, lakini ile akili yake ni level ya Mungu ambayo tungesema ndio upumbavu wa Mungu, ile sasa ndio level yake. Yani mwanadamu anavyojiona na akili kwa Mungu ule yani ni upumbavu tu. Kitu ambacho unaweza kuona kwa Mungu kile ni cha kipumbavu, kwa mwanadamu ndo akili mwisho imefikia.
Lakini hayo ni maneno yako.
Maneno ya Paulo hapa anasema upumbavu wa Mungu ni zaidi ya akili ya mwanadamu.
Hebu soma vizuri hilo andiko.
Si hapa 25, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu,
Na nini? Maliza.
na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Ni kweli Mungu ni mdhaifu?
Mungu sio mdhaifu. Na hili andiko hapa lina, tuseme katika lugha tunasemaga lugha ya msisitizo. Lugha ya msisitizo kwamba hicho kitu kipo juu kwa kiasi gani, kwamba hata vile ambavyo wewe una, yani zile nguvu zako zote, yeye kwake ni udhaifu. Yani ile ambacho unaweza kusema hapa sasa amebendi ndio udhaifu wake, bado ule udhaifu wake una nguvu kuliko nguvu ulizonazo wewe mwenye nguvu.
Ni kweli haya maneno ni sahihi kwamba Mungu ni mpumbavu na upumbavu wake una hekima zaidi ya wanadamu? Ni kweli wewe unakubaliana nayo maandiko?
Kwanza haya maneno hapa hajasema Mungu ana upumbavu.
Rudia.
Sio nirudie, si haya kabisa, labda tu sijui tunaelewanaje kuhusiana na lugha. Hajasema kwamba Mungu ni mpumbavu.
Rudia.
Anasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Kwa sababu ya upumbavu wa Mungu.
Mungu ndio.
Kwa hiyo Mungu anao upumbavu, sawa?
Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Kwa hiyo Mungu ana upumbavu na Mungu ana udhaifu kwa mujibu wa Paulo. Ni kweli haya maneno? Ni sahihi, wewe unakubali?
Yaani haya maneno
Hauoni kwamba haya maneno yanamtukana Mungu haya?
hayamtukani Mungu hata kidogo haya maneno. Sijajua tu lakini haya yamemtukuza Mungu kwamba Mungu ni wa juu kuliko vile tunavyoweza kufikiria.
Kwa
Kwa mfano naweza nikasemaje? Umaiku na kutolea huu mfano ni rahisi sana. Mtu anasemaje? Bwana huyu ana labda 10,000 na nini tunasemaga 10,000 na ushe. Sawa. Huyu hapa labda ni 100,000 na ushe. Hii kitu bwana kinauzwa 100,000 na ushe. Sasa tunakuja kwa mfano ushe wako, yani tunavyosema ushe wa Suleimani Mbogo. Ushe wa mtu kama Bill Gates au Elon Musk au hata Tanzania tu hapa, ushe wa Mo sio ushe wako wewe. Kwa mfano, wewe unaweza ukawa na 10,500 kwamba una 10,000 na ushe na 500. Yeye ana mabilioni, labda na milioni moja, hiyo milioni moja yake hesabu labda ni ushe tu. Kwa hiyo kwamba wewe labda ule umaskini wa Mo ndo utajiri wako, yani tuseme umaskini wa Mo ndo utajiri wako wewe. Hiyo inamaanisha kwamba yule ni tajiri amekuzidi vibaya mno, kwamba wewe ule utajiri wako yeye kwake ni umaskini. Sio kwamba tunakuwa tumemaanisha kwamba pale Mo ni maskini.
lakini mbona kwa sababu ushasema hatumaanishi hapa, inamaanisha kwamba kule ni maskini.
Hiyo hiki kilicho, yani hii
Bado yule ni tajiri tu. Hata kama umegeuza Kiswahili bado anabaki kuwa tajiri.
ndio na tajiri.
Ila hoja ya msingi ni kwamba hivi kauli hii kutumika kwa Mungu kwamba Mungu mpumbavu, upumbavu wa Mungu, wewe kauli hii unaionaje?
Ndio.
Uitilii uzito kwamba Mungu hapa ametukana?
Hapa naitilia uzito kwamba Mungu ametukuzwa, kwamba hata kiasi chake, yani kama tunaweza sisi tuna imagination za mtu mpumbavu, tuna imagination za mtu mwenye akili, tuna imagination za mtu mwenye nguvu na tuna imagination za mtu mdhaifu, si ndio? Sasa imagination inayowekwa kwamba kuna mtu mwenye nguvu sana, zile nguvu za juu kabisa za mtu kwa Mungu, yani ndo tuseme Mungu akiwa mdhaifu ndo anakuwa na nguvu sawa na yule mtu mwenye nguvu kabisa duniani, kukiwa na kaudhaifu.
Sasa nani sasa aliyeweza kujua level ya Mungu inakuwa hivi?
Na
Hebu soma 40 Isaya 28.
ndo maana tunasemaga Mungu hafananishiki na chochote, sisi tunampapasa tu.
Hebu tusome hilo andiko kwanza. Sasa huyu kawezaje kufananisha? Kwa nini afananishe upumbavu wa Mungu na hekima? Amepataje uwezo wa kufananisha?
Hapa ni katika kutukuza tu.
Hajatukuza huyo, kamtukana Mungu.
Hapa ametukuza haya ngapi ngapi?
40:28 Isaya.
40 Isaya 40:28. 28 anasema, je, wewe hukujua hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Unaona sasa kauli sasa inaonyesha usahihi wa Mungu alivyo.
Ndiyo.
Hebu naomba urudie, nataka watazamaji wasikie vizuri. Rudia tena.
Je, wewe hukujua hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Unaona, kwanza Mungu muumba miisho ya dunia hazimii wala hachoki.
Wala hachoki. Ndiyo.
Kwa hiyo sifa hiyo hana kabisa ya udhaifu.
Na hazimii.
Akili zake hazichunguziki. Sasa Paulo amewezaje kujua kwamba upumbavu wa Mungu? Sasa huko kuweka viwango vya kumkadiria Mungu iko hivi, hali ya kuwa andiko hili linasema akili zake Mungu hazichunguziki. Sasa wewe Mo unaweza ukamkadiria vyovyote unavyoweza, ni Mo, lakini Mungu akili zake hazichunguziki.
Sawa, sijakataa. Nimesema Paulo alikuwa anamtukuza Mungu, na hapa narudia kwamba Isaya naye anamtukuza Mungu. Lakini mbona Isaya naye hapa kaweka wala hachoki? Kwa nini aseme Mungu, yani ahusishe Mungu na kuchoka au hazimii? Kwa nini ahusishe Mungu na kuzimia? Kwamba sisi tuna imagination, lakini hapa alikuwa anamsifia kwamba huyu yeye huwa hachoki, huwa hazimii. Hata yule Paulo pale kama utataka kuweka tu ili uendane na yeye alivyokuwa anamaanisha, anamaanisha hana upumbavu wala hana udhaifu. Kwa sababu sisi udhaifu tunaoujua au upumbavu wote tunaoujua sisi, ule wote yani ambao sisi tunaujua kwamba huo upumbavu, yeye kule hana. Hizo akili ambazo sisi tunazionaga tunazijua sana, au nguvu ambazo sisi tunaziona tunazijua sana, hizo nguvu yani unazozijua mwisho, yeye kwake ile ni udhaifu tu. Yani kwa Mungu ile, yani angekuwa ndo anayo Mungu ile, kwake ingekuwa udhaifu.
Kwanza katika vitu ambavyo unavikosea wewe hapo ni kwamba sifa ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Isaya, hiyo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu, hazimii wala hachoki. Sasa huwezi ukafananisha na sifa aliyoleta Paulo kwamba upumbavu wa Mungu. Yaani mfano leo wewe unaweza kumwambia baba, upumbavu wako wewe ni una hekima zaidi ya upumbavu wangu. Baba yako anaweza kukubali.
Sio una hekima zaidi ya upumbavu wangu, una hekima zaidi ya akili zangu.
Kwa hiyo maneno yao unaweza utamkia baba yako ukamwambia, baba wewe upumbavu wako wewe una hekima zaidi ya akili zangu. Unaweza wewe kusema haya maneno?
Na baba yako atakuelewa?
Kwa woga wa Kiafrika na maadili siwezi kutamka.
Sio Kiafrika, kwani ya maandiko yanatumika Afrika?
Siwezi kutamka hayo maneno. Lakini hili neno hapa halijaja kwa ajili ya kumdogosha Yesu. Wala Mungu hapa hajadogosha.
Sasa kama Kiafrika yenyewe haifai, wewe unalikubali vipi kwa Mungu? Unaona sasa tofauti kwako. Yaani uko tayari baba yako wewe asitajwe neno hilo, huwezi. Mwenyewe ukasema Kiafrika.
Ndio na
Kwa nini kwa Mungu ulikubali? Kwa hiyo haya ni maneno katika maneno ambayo yanamdhalilisha Mwenyezi Mungu.
sasa
Huo ndio mfano ambao nimekupa. Sasa tukirudi katika hoja yetu, kabla watu tusiwasahaulishe. Tulizungumzia kuhusu majini na tukasema kuhusu majini wema.
ndio.
Sasa hii 72 18 ambayo hapa nisome 72 ukianzia 13 anasema nasi tuliposikia uongofu tulioamini, basi anayemwamini Mola wake haogopi kupunjwa wala kutwikwa. Majini wote ni wema, wote hao, yani idadi.
Majini ndio waliosilimu
Utaka kujua majini wema wakoje? Anasema nasi miongoni mwetu wamo waliosilimu na wamo miongoni mwetu waliokengeuka. Haya makundi haya waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu. Kwa hiyo majini ili tujue, majini ili wawe wema popote duniani, popote walipo, maisha wanaoishi popote, wao wanaishi mapangoni, wanaishi popote baharini, kwamba ni wale ambao waliosilimu wakautafuta uongofu.
ndio.
Uongofu maana yake ni uchamungu wa kuongoka kwa Mwenyezi Mungu na kutii amri, sheria na hukumu, kufanya ibada na kufanya yale walioamrishwa na Mwenyezi Mungu. Hao sasa ni majini wema. Sasa swala kwamba wanatumiwaje, sio swala la kutumiwa.
Sawa. Sasa sawa, nakuja na encounter zako ambazo wewe na majini, kwamba wewe una encounter za majini kwa sababu unasomaga Rukia, kuna jini anatokea, huyo ni mbaya, hao wanakuwaga wabaya.
Wema ndio unapatikana hapa. Naam. Ndio.
Kumbuka mimi nawatafuta majini wema. Nazungumzia sasa wewe ukiwa unafanya kitu ambacho hakihusiani na nini na kuwaonyesha majini wabaya. Labda una swali, kwa sababu nao si wapo wanao swali. Upo msikitini, upo wapi? Je, kuna jini mwema mae hata kumtokea mtu wa jirani au hata wewe mwenyewe ukaona huyu ni jini mwema kwamba labda amekuja hata kuswali? Yaani jambo la uzuri, yani kuonyesha, kwa sababu hizi tunasoma scriptures, maandiko yalivyoandikwa kuhusiana na majini kuwa wema. Lakini wewe kila utakapogusana na jini, yani kitu kinachohusiana na jini kwako kinakuwaga kibaya. Yani huyo jini anakuwa ni katika ubaya. Jini mzuri ni katika story, yani ni katika haya maandiko au katika Qur'ani. Jini mzuri unampata wapi?
Unajua kitu ambacho wewe kinachokuhangaika na unahangaika nacho.
Ndio. Kwa sababu mimi kwanza cha kwanza nasema majini wabaya tu wote.
Kwanza tunaongelea
Mimi nasema majini wabaya tu.
hayo maneno yako, lakini vitabu vimekataa.
Ndio, kwa maneno yangu. Kwa maneno yangu
Lakini wewe unachokiuliza, kwanza uelewe tunaoongea ni viumbe ambao hawaonekani.
kabisa.
Hatuwaoni. Kwa sababu unaposema anakuja msikitini, hata akija msikitini huwezi kumuona.
Lakini anaweza kaingia kwa mtu. Sawa, lakini anaweza kamuingia mtu.
Na ndio maana wengine wanaingia kanisani.
Ndio.
Na kila siku nasikia pepo toka.
Na kwa kanisani akiingia tunamwona revelation yake pale anapokuwa amefanya tu ubaya. Kwamba unakuta mtu amelipuka, anapiga kelele, tunajua huyo jini ni mbaya. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tunahesabu ni mbaya tu kwa sababu hatutamuona katika uzuri. Labda leo ulitaka utoe sadaka yako ukakuta jini labda amekusaidia, hamna. Au tuseme hata amemuingia mtu, yule mtu akafanya wema ambao unaona huu sio wema wake. Alafu baadaye labda mnamuongelesha, unaona huyu jini anayeongea nakwambia mimi ni jini mwema, nimekuja kumsaidia huyu mtu hiki na hiki.
Kwanza sasa mimi naomba hayo ili niajibu vizuri. Hebu nisomee 2:11 Ufunuo.
Ufunuo 2:11.
Naam.
Anasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa.
Tulia kwanza. Nataka tuende kipengele hadi kipengele. Sasa tunaambiwa yeye aliyekuwa na sikio na asikie maneno haya ambayo Roho ayaambia makanisa. Sio moja, ni makanisa yanaambiwa. Endelea.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Endelea.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Haya ndiyo anenayo huyo mwenye upanga mkali wenye makali kuwili. Endelea.
Ninapajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani.
Cha Shetani. Nawe unalishika sana jina langu,
Nawe unalishika sana jina langu hata
wala hukuikana imani yangu,
hukuikana imani yangu hata.
hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Haya. Sasa kwa mujibu wa maandiko tunaona, kwa mujibu wa maandiko inaonyesha kanisani ni kiti cha enzi cha Shetani.
Ndiyo. Sawa.
Sio kwamba mpaka mpagae mtu ndio ujue huyu ndio kahudhuria kanisani. Kwa mujibu wa hapo, maana yake kiti cha enzi cha shetani kipo kanisani. Sasa leo wewe ukienda kanisani ukisema pepo toka, pepo toka, yani sawa sawa uende Ikulu kamtoe Mama Samia.
Sawa.
Sasa kama shetani yuko Ikulu kwake, wewe uende kumtoa, hivi wewe unayemtoa utakuwa na akili timamu kweli?
Hapana.
Kwa hiyo ndio maana ukisoma 19:13 Matendo kwamba wale wenye kutangatanga na kupunga pepo wakaitaja jina la Yesu na Paulo, lakini yule pepo akawarukia.
Ndio.
Unakumbuka ile andiko lilipo?
Ndio.
19 Matendo 13.
Sawa.
Hebu lisome kwanza hilo andiko. Nataka hapo kuna watu, nataka kuna vitu wajifunze hapo.
Sawa, wajifunze afu tuwapate majini wema.
Sawa.
Na kwa muda wa miaka kama 40.
13 13 19 13.
18. Sawa. 19:13 anasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwepo wana saba na mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile wakiwa uchi na kujeruhiwa.
Unaona? Kwa hiyo hao ni watu ambao wanapunga pepo, wamtaja jina la Yesu, lakini pepo akauliza nyie akina nani? Yesu mimi namjua na Paulo namfahamu. Nyie akina nani? Kwa hiyo tumeona hao wametaja jina la Yesu na pepo hawakutoka. Sasa hoja ya msingi, hao ni mapepo waovu. Ulipouliza kwamba mapepo wema, yani majini wema tunawapataje? Yani jibu la moja kwa moja ni kwamba mapepo wale ambao, yani majini ambao waliosilimu na kuufuata uongofu, hao ndiyo katika majini wema. Haijalishi wanaishi wapi. Kwa hiyo swala la kutumika halipo hapa, isipokuwa ni kwamba hoja ya msingi ni kwamba majini na sisi binadamu tumeumbwa kwa lengo la kufanya ibada na tusifanye dhuluma.
Ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kila amri ambayo tumeamrishwa wanadamu kwenye vitabu ndio amri hiyo hiyo walioamrishwa majini katika vitabu. Kwa hiyo wanaishi hivyo katika maisha hayo. Kwa hiyo hoja ya msingi ya kwamba pepo mwema tunamjuaje ni kwamba kwanza hatuwaoni. Kwa hiyo mapepo hata hao wachafu, hata wao wakija kanisani wewe huwezi kuwaona. Kwa hiyo hoja ya msingi kwamba mapepo wema ni wale wanaofuata uongofu. Zamani kabla ya kuja Qur'an walikuwa wanafuata vitabu vya manabii waliopita.
Lakini mbona wabaya tunawaona?
Wabaya wapo na kwani wabaya wapo na wema wapo.
Sawa, lakini wabaya ndo tunaowaona.
Kwani wewe ushaka kumuona jini mbaya?
Nazungumzia yani basi hata katika kuongea, si tukisema tunaona maanake tunawafili, yani tuseme tunawahisi au tunafanyeje, lakini ni wale wabaya kwa ushahidi wako mwenyewe.
Kwa hiyo ili umjue kwamba ni wabaya ni wale ambao wamempagaa mtu, lakini mwema hawezi kumpagaa mtu. Kwa hiyo wapo, sio kwamba hawapo kwamba sababu huwaoni.
Ni
Na ndio maana juzi tulisoma baadhi ya aya tukaona pale kwenye shele ile 612 kwamba wakati ukafiri wao kukataa viumbe majini. Nikakwambia hao ni Ahmadia. Ahmadia wao wanakuambia hakuna kiumbe anaitwa jini, huu uongo tu. Wewe ushaye kumuona? Unaona? Kwa hiyo hao ndio wana itikadi hiyo. Kwa hiyo hoja ya msingi sasa, wale Ahmadia hawana tofauti sana na nyinyi, japo nyinyi mmebadilika kidogo, mnakubali wapo, lakini mnaamini wote wachafu.
ndio.
Lakini tumeona kwamba Mungu ana jeshi lake, na miongoni mwa jeshi wapo majini. Katika wale majini mmoja ndio alitoka akapewa amri kwenda kufanya kazi kule, lakini majeshi wengine majini walibaki mle.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu anao majini.
Sawa.
Kwa hiyo Qur'an inatuambia Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini. Kwa hiyo kila aina akichagua kiumbe fulani kiwe jeshi lake na kuwa jeshi. Hata sisimizi anaweza kawa jeshi kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa, labda tumalize tu kipindi, naona kuna emergency kidogo hapa. Tumalize kipindi chetu. Tumekifanya vizuri. Nafikiri kinatusaidia, tunazidi kujifunua zaidi, kujua zaidi Jibrili. Tumeona hapo yule tulikuwa tunafikiria adui wa Jibrili, maana watu wengi sana wanasema aliyemshushia Qur'ani mtume ni adui wa Jibrili. Ni kiugumu tu wa Kiswahili katika kuelewa pale. Leo nimeelewa vizuri sana kwamba huyu mnayemfanyia ubaya, huyo mnayemchukia, huyu aliyekuwa adui wa Jibrili. Yaani tuseme ni kama ingetafsiriwa hivi, huyu aliyekuwa adui wa Jibrili ajue kwamba Jibrili ndiye aliyeshusha.
No.
Nimeelewa vizuri sana. Labda tumalize labda kwa maneno machache leo.
Labda nimalizie kwa maneno machache hapa kwamba nilisema hadithi sije ikaonekana nimetaja afu watu wataona mbona haijatolewa.
Sawa.
Hadithi ya Mtume swalla salama, hii ni kitabu kinaitwa Al-Lu'lu' wal Marjan. Hizi ni hadithi ambazo zimetolewa katika Sahih al-Bukhari. Ukisoma ukurasa wa 826, Mlango wa 23 unasema unaoruhusu kuchukua ujira kwa tiba ya Qur'ani na dhikri. Nasema hadithi ya Abu Saidi radhiallahu anhu amesema liliondoka kundi la maswahaba wa Mtume swalla salama na kusafiri katika eneo fulani, katika safari fulani waliosafiri mpaka anasema wakaweka kambi katika kabila moja la Waarabu usiku. Wale maswahaba wakawaomba wale wenyeji wao wawakirimu wakubali wao wageni wao, wakubali wageni wao. Kiongozi wa kabila lile akagongwa na nge au nyoka, wakaenda mbio wakamtibu kwa gharama yoyote ile, lakini haikuweza kumfaa. Kwa hiyo baadhi ya wakasema, mnaonaje tuwaendee wale watu waliokuja, huenda mmoja wao akawa ana kitu cha kumsaidia katika tiba. Wakaenda wale maswahaba, wakaenda wakasema, enyi watu, kiongozi wetu amegongwa na nge na tumeendea mbio kumtibu kwa kila kitu, hakuna kilichomfaa. Je, kuna mmoja wenu mwenye kitu cha kumtibu? Baadhi yao nasema, baadhi yao wakasema, ndio, wallahi mimi naweza kumtibu, lakini wallahi tumewaomba tuwe wageni mkakataa. Kwa hiyo sitawatibia mpaka mtupe malipo katika jambo hilo. Kwa hiyo wanasema wakakubaliana wao walipe kundi la mbuzi. Mmoja wao akaenda akampulizia na kumsomea alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ndio ruqya sasa. Akawa kama aliyefunguliwa kutoka kwenye minyororo, akatoka anatembea kana kwamba hakuwa na ugonjwa wowote ule. Abu Saidi akasema wakawapa ujira wao kamili waliokubaliana. Baadhi yao katika wale maswahaba wakasema, gaweni. Yule aliyemtibu akasema, msifanye hivyo mpaka tufike kwa Mtume swalla salama tumweleze ilivyo, tuone atatushauri nini. Wakafika kwa Mtume swalla salama wakamwelezea, akasema, nini kinacho kujulisha kuwa hiyo ni tiba? Kisha akasema, mmepatia, gaweni nami mnipatie gawio pamoja nanyi. Mtume swalla salama, Mtume wa Allah akacheka. Kwa hiyo kwa mujibu wa hapa kuna Kiarabu na nimefupisha na kuna tafsiri. Kwa hiyo kwa mujibu wa hapa tunaona kutibu na kuchukua ujira, maana kuna watu huwa wanawakanyaga mashehe. Oh, hao ni wachumia tumbo tu. Sasa unataka utibiwe bure, wewe mpumbavu nini? Yaani kuna watu nao wanajiita ni mashehe, wanawatukana wenzao wanaofanya tiba. Hao wanachumia tumbo, sasa unataka afanye bure. Huo ni upumbavu, kwa sababu hii ni hadithi ya Mtume, na kwa mujibu wa hadithi hii maswahaba waliomba ujira na kundi la mbuzi. Tujiulize kama walikuwa mbuzi 10, mbuzi mmoja bei gani? Sema mbuzi mmoja 200,000, si milioni hiyo? Kwa hiyo kusema haya ni maneno ya kijinga, watu ambao wanazungumza kuwabeza watu wanaofanya kazi ya tiba. Kwa hiyo tunao mashehe wanafanya kazi ya tiba, hata mimi nafanya, japo sitangazi kwenye mitandao, ila mimi dua nafanya. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba kuna vitu ambavyo hata leo mtu akiongea mambo yake ya ajabu, mfano kama Mtume swalla salama, kuna sehemu pale amesema, akasema kama kulikuwa na kitu katika dawa zenu na kuna kitu katika dawa zenu kilicho bora, basi ni kutia chale na kuumika na kinywaji cha asali. Nasema kinywaji cha asali. Kwa hiyo Mtume hapa kuna hadithi ameeleza mpaka baadhi ya dawa amezitaja. Sasa leo utawakuta watu wanawakebehi watu ambao wanafanya tiba. Kwa hiyo mambo ya tiba ni tiba za kisheria. Kwa hiyo wewe kwa chuki zako na hasadi usiwapuuze mashehe na kuwakebehi, kuzungumza hao wachumia tumbo tu hao, madawa sio ya bandia, madawa sio matape. Hatukatai kwamba utapeli upo, lakini tiba sahihi zipo.
Lazima kila sehemu hiyo.
Kwa hiyo ukikuta watu wanakebehi mambo kama hayo ambao wanajiita Muislamu, anafanya makosa kwa sababu hii tiba imefundishwa na watu wanafanya tiba na watu wanapona kweli. Kwa mfano mimi nafanya dua, mimi sitangazi kwenye mitandao, lakini wanaokuja ni wale ambao wanaopona, wanawapa watu namba, wanakuja kwangu. Sasa kuwatukana mashehe kwamba hao wachumia tumbo tu, kwamba eti mtu akifanya kazi ya tiba. Na ndio maana zamani, hata mimi zamani wakati nafanya mihadhara, nilikuwa nikiona Waislamu baadhi yao walikuwa wakienda kwa mamposa, si kwa nani, kwa wachungaji kwenda kuombea, mwisho wake mpaka wanalitadi. Kuna siku moja mimi nishai kwenda safari, ilikuwa 2000 Sikumbuki ni kipindi tuko huko maeneo sehemu Kilwa Kipatimo kwa kina mzee Kingunge kule. Nakumbuka kama watu watakumbuka tarehe ambao walikufa Kanumba, si tukiwa kule. Tulifika maeneo yale kwenda kufikisha ujumbe. Tumefika watu wa mji ule Waislamu wanakula nyama ya nguruwe kwa kuona kwa macho. Yaani kwa kuona kwa macho, sio kuambiwa. Yaani haya ninayozungumza kwa kuona kwa macho. Mji ule Waislamu wanakula nyama ya nguruwe. Na tulipowauliza, tulivyoambiwa mimi sikuamini, tukaambia tuwapelekeni mkashuhudie. Tukaenda kwenye ile banda. Kufika kwenye ile banda, tukakuta ile banda limegawiwa pande mbili, kuna upande wa nyuma na wa mbele. Jamaa akaniambia kwamba hao waliokaa mbele hawa ni Wakristo, waliokaa nyuma huko ni Waislamu. Mimi nikawaita, nikamwambia jamani, tumekuja sisi ni mashehe. Sasa sema mashehe kwetu tumekuonea mnafanya mkutano pale. Akasema sasa mnakula mnyama gani huyu? Akasema ni nguruwe. Kaambia hamjui kwamba nguruwe ameharamishwa? Wakasema sisi tunavyojua ni kwamba ukila hadharani ndio haramu, ila ukila sehemu ya kujitenga. Yaani haya nayazungumza wallahi thumma wallahi, nayazungumza haya, Allah ni shahidi, haya nayazungumza. Tumefika katika maeneo hayo nikiwa na marehemu Mzee Mahawia Kalenga, nikiwa na mwanae Mrisho Mahawia Kalenga, nikiwa na yule Dunia, yule msomaji yule Dunia Lwambo yule, tulikuwa naye kule.
Dunia, yes. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevikuta pale ni kwamba sehemu ile haijai kufika. Tumefika msikitini wanaswali watu watatu mji mzima, na ni mwezi wa Ramadhani, watu hawafungi. Tumefika kwenda kufikisha ujumbe pale, lakini baada ya kufikisha ujumbe ule, wale watu wakasema sisi tulikuwa tunajua kwamba ukila hadharani ndio makosa. Kwa hiyo walikuwa wanakula kwa ujinga. Lakini tumefika baadhi ya maeneo, ni hii ilikuwa sasa ni Mtwara. Kuna kijiji kimoja sitaki kutaja sababu ni jambo la aibu. Tumemkuta imamu anafuga nguruwe. Siku tunaweka muhadhara, kuna Waislamu wakauliza maswali kwamba kula nguruwe vipi? Ni halali ni haramu? Tukatoa somo la nguruwe uharamu wake na namna Mungu alivyokataza. Sasa akasema mbona imamu anafuga nguruwe? Tukaona sasa mbona tunatengenezewa mazingira ya kufukuzwa hapa. Tukamuita imamu, Imam njoo tujibie hapa, kuna sehemu inakuruhusu wewe kufuga nguruwe? Imamu akasema mimi kwa sijui kama ni makosa. Hapo jiulize maeneo hayo Uislamu ukoje. Wallahi nayazungumza haya, sizungumzi kwa ajili ya kupata viewer, kwamba nakutengenezea viewer. Sizungumzi kwa ajili kwamba naona kama nazungumza, wallahi thumma wallahi, Allah ni shahidi. Haya nayoyazungumza, tumemkuta imamu, sitaki kutaja kwa sababu jambo la aibu, lakini alijirekebisha pale pale pale. Baada ya sisi kufikisha ujumbe pale, yule bwana aliacha na nguruwe wale akawaachia akawaondoa pale. Kwa hiyo haya tunazungumza tunapozunguka kwenda kufanya kazi ya dawa katika mazingira magumu, tunakutana na mambo mengi sana. Tushai kufika sehemu sisi mtu kuja kutoa sadaka ameleta lita 5 ya pombe ya mnazi pale pale kile Kipatimo, anasema shehe, mashehe nendeni mkauze hii ili mfanyeje mpate pesa ya kutangazia dini. Kwa hiyo kuna mazingira ndugu zangu, ndio maana tunapohitaji vifaa, vyombo, vifaa, twendeni vijijini huko ili muone haya tunayoyazungumza. Kwa hiyo pia naomba vifaa, namba zangu hizo ni maarufu sana, nishazitaja.
Taja tena.
0714849463. Kwa wale ambao wako nje wanaweza kaanza na jumlisha 255 714849463. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunahitaji kuyafikisha, ila Waislamu kuna changamoto nyingi ambazo tunazipata sana. Hata mimi vitabu kuna baadhi tuliwahi kupata changamoto, vitabu vingine nilipoteza. Ndio maana nahitaji vitabu, nahitaji vifaa kwa ajili ya kufikisha kazi hii. Kwa hiyo kwanza mimi namuomba Mwenyezi Mungu amjalie huyu mtangazaji wetu. Binafsi mimi nampenda, alafu hata leo kwa haya ninayokuambia shahidi Allah mwenyewe. Kuna Muislamu mmoja niliongea naye, alinipigia simu. Akaniambia bwana, mimi nikimwangalia yule jamaa wa Simulizi hawakujui jina. Hebu naomba jina lako ujitambulishe ijulikane. Maana unaitwa Simulizi ambao ni jina la kituo tu.
Anaitwa Muhidini.
Muhidini.
Ndiyo.
Muhidini nani?
Muhidini Semba.
Muhidini Semba. Kwa hiyo bwana huyu anaitwa Muhidini. Kuanzia sasa hivi msiniulizie yule Simulizi, aseme Muhidini tu. Huyu ndo mtangazaji ama ndio mkuu wa hii channel hii. Kwa hiyo akaniuliza, yule jamaa anaonekana kama huyu jamaa anakupenda sana, mbona kama? Nikamwambia yule bwana anahitaji kujifunza. Haya, leo hii nazungumza, kuna Muislamu kanipigia simu na ni wengi tu. Kwa hiyo ni watu ambao pia hata Waislamu wanakupenda. Yaani wanatamani na wewe siku moja ungeingia katika Uislamu. Pia nawashauri wale ambao wanatoa comment ambao ni Waislamu, hebu wazungumze maneno mazuri hata kumsemea huyu bwana. Sababu bwana bado naye anafanya utafiti. Akielewa ataingia katika Uislamu. Na mimi nimemwambia ni bora kwanza ujue Uislamu afu ndio uje katika Uislamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusimlazimishe mtu tu aingie haraka haraka kabla hajaelewa, kwa sababu akiingia haraka haraka kesho na kesho kutwa akipata kamtihani anachomoka. Lakini aliyeingia kwa imani hawezi kuchomoka, atabaki.
Kwa hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu akujalie na wewe ufahamu Uislamu, na watazamaji wetu pia, wale ambao hata Wakristo pia na washauri, wale ambao huenda nao katika komenti zao wanatoa maneno ambayo hayafai, pia sio vizuri, na Waislamu vile vile. Kwa hiyo tunaomba mtoe komenti za kujifunza, kama kuna sehemu hamjaelewa endeleeni kuhoji ili tuendelee kuyafafanua. Inshallah. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.